Ninene kuhusiana na ile zawadi.
Ni zawadi, ni kipawa.
Zawadi.
Kipawa, I don't know, ni zawadi. I want to talk about a particular gift.
Nataka ninene kuhusiana na kipawa fulani.
Gifts are given to men,
Vipawa vinapeanwa kwa wanadamu
and people love gifts.
na watu wanapenda vipawa sana.
Sana. I gave my daughter a laptop, a gift.
Nilimpea binti yangu ile tarakilishi kama zawadi.
I don't know if it was on her birthday or when she was going to study, I gave her a laptop.
Alipokuwa anaenda kwa masomo yake nilimpatia kipakatalishi.
I saw the face.
Niliona uso wake.
She was happy.
Alifurahi sana.
Sana. When you receive a gift,
Unapopokea zawadi, unafurahi.
you rejoice. Most of the time,
Wakati mwingi
the gifts that you receive,
zawadi ambazo mnapokea ni nzuri.
they are good. They are good.
Ni nzuri.
Somebody can give you a gift
Mtu anaweza kukupea zawadi ya Biblia.
of a Bible. I gave somebody a gift of a Bible.
Nilipea mtu hapa zawadi ya Biblia
And they were happy.
na walifurahi.
Gifts can come from your parents.
Zawadi zaweza toka kwa wazazi wako
They can come from your friends.
ama kutoka kwa marafiki wako.
But there is this which I'm going to talk about.
Lakini kunayo hii ambayo naenda kuinenea.
It is also a gift,
Nayo pia ni zawadi,
but rarely is it received.
lakini haipeanwi, haipokelewi kwa mara nyingi.
People love gifts.
Watu wanapenda zawadi.
Nikisema tu sahi hapa, I'm going to start giving gifts.
Nikisema sahi hapa naenda kuanza kupeana zawadi,
Scholarship.
ile fadhili ya masomo,
People will line up here. Sindio?
watu watapanga foleni hapa, wanaitaka, naitaka, naitaka.
They want it. I want, I want. Huh? When I offered the gift of scholarship to Zonia, she raised all her hands and everything. She ran for it.
Wakati ambapo nilipeana ile zawadi ya ufadhili wa masomo kwa mchungaji Zonia, aliinua mikono yake akisema nataka.
She went. She went. Gift is desirable.
Zawadi ni ya kutamanika.
Jacob
Yakobo
loved his son Joseph.
alimpenda mwanao Yusufu.
What did he do?
Na alifanya nini?
What did he do?
Alifanya nini?
Bible readers.
Wale wanaosoma Biblia.
What did Jacob do
Yakobo alifanya nini?
because he loved Joseph?
Kwa sababu alimpenda Yusufu.
He did what? He did the multicolored dream coat. No, gifts from my children.
Wazazi wanapea wanao zawadi, na mimi pia nimepokea zawadi kutoka kwa watoto wangu.
It can be as simple as a drawing, a nice drawing.
Inaweza kuwa zawadi kama ile mchoro.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it is an expression of how valuable you are to me.
Lakini ni ile kuonyesha ama kueleza ya jinsi ambavyo wewe ni wa dhamana kwangu.
Every good thing that the Lord has set,
Kila kitu kizuri ambacho Bwana amekiwekeza,
the enemy steals it.
adui kila mara huiiba.
Like this beautiful thing called a gift.
Kama hiki kitu kizuri kinachoitwa zawadi.
And you know,
Na wajua,
God gives gifts to men.
Mungu anapeana zawadi kwa wanadamu.
The highest gift was the offer of his own son.
Ile zawadi ya juu sana ilikuwa kutoa mwanawe wa kipekee.
But there is a gift
Lakini kunayo zawadi
which he gives to men,
ambaye anapeana kwa wanadamu, ambayo nataka nizungumzie,
which I want to talk about, which people do not know how to deal with it.
ambayo watu hawajui jinsi ya kujiendeleza nayo.
You know, even Levi,
Wajua hata mlevi ukimpatia Yesu ni zawadi nzuri.
if you give him Jesus, it's a good gift. He is a good gift.
Yeye ni zawadi nzuri,
Hata kukasirikia.
hata kukasirikia.
You will notice when you give them Jesus, you know, when you bring the good news, it's always good, eh?
Hata kukasirikia.
Unapoleta habari njema huwa ni vizuri.
But look at the gospel.
Lakini tazama Injili.
And I love the fact that this message is inspired by what the mega prophets have spoken today.
Na ninapenda swala la kwamba ujumbe hii inaelezwa na manabii wa Bwana.
What is good news? What is good news?
Basi habari njema ni gani?
It can still remain good even if it makes you angry. I don't know. I want to say something.
Bado inabakia kuwa habari njema hata kama inakufanya ukasirike.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm going to you.
Na kuja kwako.
Because we have appreciated good if it gives you goosebumps.
Kwa sababu tumepongeza uzuri kama inakupatia furaha.
Like when a parent tells a child,
Kama mzazi anapoambia mtoto ya kwamba wow,
wow, wewe ni mzuri sana.
wewe ni mzuri sana.
Umepita mtihani.
Umepita mtihani.
Nakubariki.
Nakubariki.
It's a gift of a blessing, a praise.
Ni zawadi ya baraka na sifa.
But I can also give a child a gift.
Lakini pia naweza mpea mwana zawadi.
It's also of good intention.
Pia ni ya nia nzuri.
It shows how much I value you.
Inaonyesha jinsi ambavyo nakudhamini.
It has no hidden agenda.
Haina ile agenda fiche.
It's also good news.
Pia ni habari njema.
Simon, Simon, usitembee na Joshua.
Simon,
Usitembee na Joshua.
Usitembee na Joshua.
Unajua anavuta bangi.
Unajua anavuta bangi.
Kwa nini unatembea tembea na yeye kila mahali?
Kwa nini unatembea naye kila mahali?
Ati huyo ndo rafiki yako?
Hati huyo ndo rafiki yako.
How does that feel?
Hiyo inahisi namna gani?
How does that
Hiyo inahisi namna gani?
Mtoto, sura ya mtoto itakunjika, si ndio? It will fold up.
Itakunjika.
They will probably walk away
Na hata anaweza enda
or listen with a lot of anger.
ama asikilize na hasira mingi.
You are stopping them from fellowshipping with their friend who smokes bangi.
Unawakosesha kushiriki na rafiki yake anayevuta bangi.
Because you are responding to the scripture that says, bad company does what?
Kwa sababu unaitikia ile andiko inayosema ya kwamba kikundi kibaya inaharibu haki.
How do you receive such a gift?
Unapokea namna gani zawadi kama hiyo?
Can you even consider it as a gift?
Je, unaweza ichukulia kama zawadi?
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why I want to speak about this gift.
Hiyo ndio maana nataka ninene kuhusiana na hii zawadi.
The gift of warning.
Zawadi ya tahadhari.
From now on, never consider it a negative.
Kuanzia sasa kuendelea, usiichukulie kwa njia mbaya.
Warning.
Tahadhari.
I give it a new name.
Nitaipatia jina jipya.
It is a gift.
Ni zawadi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know,
Wajua,
there is a young girl I look at today when she's raising her children.
kunaye binti mdogo namtazama siku hizi anapowakuza wanawe.
And I say, God is faithful.
Na ninasema Mungu ni mwaminifu.
Because the boyfriend was a drunkard.
Kwa sababu rafiki yake wa kimapenzi wa kiume alikuwa mlevi.
And she was just a pastor's daughter.
Na alikuwa binti tu wa mchungaji.
And she was adamant.
Na
Adamant. Adamant, hataki kusikia, msumbufu.
alikuwa msumbufu.
Baba analia mpaka analia machozi.
Baba analia hadi analia machozi.
Unafanya nini na huyo kijana?
Unafanya nini na huyo kijana?
She could not take it as a gift.
Hakuweza kuichukua kama zawadi.
Until one day.
Hadi siku moja.
That's why I look at her and say, hey.
Hiyo ndio maana namtazama na nasema,
The man drank pombe.
Huyo mtu alikunywa pombe.
Then in the morning, ooh, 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 the people are running to that place in that where they live in that estate. The man, where the man lived. Yeah, alikuwa anakaa kwao, but anasema yule ndio boyfriend yake.
Kisha asubuhi mayowe na watu wanakimbia kule ambako huyo mwanaume alikuwa akiishi.
On arriving there, he is found on the floor.
Na kufika pale, anapatikana kwa sakafu.
He had vomited out of drunkenness And the vomit, madaktari wako wapi?
Ametapika kutokana na ulevi.
Nurses?
The vomit ikaingia kwa windpipe.
Na hayo matapishi ikaingia kwa ile
Njia ya hewa.
njia ya hewa.
What happens, my daughter?
That one may lead to death or can lead to unconsciousness. Because like the line air passages cannot get a place where can take through the oxygen.
That is asphyxiation, or you can say suffocation. She grew up, she overcame the trauma because the boy was buried.
Akakua akapita hiyo mateso kwa sababu huyo mwanaume alizikwa.
Then one day she was married properly by another young man who now is an overseer.
Kisha siku moja akaingia kwa ndoa kisawasawa na mtu mmoja ambaye ni mwangalizi.
For the first time, she's agreeing with her dad that that warning was right.
Kwa mara ya kwanza anakubaliana na baba yake ya kwamba tahadhari ile ilikuwa sawa.
The problem with warnings,
Ile shida na tahadhari
they are not given when you are okay.
hazipeanwi wakati ambapo uko sawa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why there's a problem.
Hiyo ndio maana kunayo shida, kwa sababu
Because they are given in the realm of disobedience.
zinapeanwa katika nyanja za kutokutii.
Hallelujah.
Haleluya.
And they are actually being given as a gift in that condition.
Na hata hivyo zinapeanwa kama zawadi katika hali hiyo, kama zawadi katika
As a gift in that condition. Another gift.
anapeana onyo ile
Worst thing that can happen to you.
Acheni niwaambie kile kitu kibaya.
Sasa anaangalia.
Sasa anaangalia, anajua hatima, lakini hakuambii
He knows the end, but he's not telling you. What is the meaning of a warning?
maana ya tahadhari ni nini.
Gari ni hii imeshika njia.
Gari ndio hii imeshika njia
100.
kilomita 1.
And some good man has put a sign, slow down.
Mzuri akaweka ishara pale ya kwamba punguza ile kasi, barabara inatengenezwa.
Road under construction, 30 kph. What will the driver feel when he's on such kind of a V8 and is really cruising?
Dereva atahisi nini?
In fact, you're very angry. What's wrong with these people?
Hata hivyo atakasirika, nini mbana huyu mtu?
You, at that moment of speed, you don't want to be told, slow down. You don't want to be told, slow down.
Kwa wakati huo wa kasi hautaki kuambiwa kwamba punguza kasi.
But is he rebuking you or is he telling you good news?
Lakini je, anakukemea ama anakuambia habari njema?
It's a rebuke that is hidden in good news.
Ni kemeo ambayo imefichwa ndani ya habari njema.
So warning is concealed good news.
Hivyo basi tahadhari ni ile habari njema ambayo imefichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is concealed. Rebuke is concealed good news.
Kemeo ni habari njema ambayo imefichwa.
It is part of the gospel.
Ni sehemu ya mpango wa Mungu.
Ni sehemu ya Injili.
Ni sehemu ya Injili.
In fact, Injili isipohubiriwa kamili na ujumbe huu mzuri wa warning and rebuke, haiko kamili. Bwana Yesu apewe sifa. So let us read the Bible and see, manifest it.
Hivyo wacha tusome Biblia na tuione
Let's manifest it.
na tudhihirishe.
Proverbs 8. Tuanze hapo.
Zaburi mlango wa 8.
Zaburi kweli? My own daughter. My own, own, own.
Mithali, samahani.
32, 36.
Mithali mlango wa 8 32 hadi 36.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Now then, 32 of Proverbs 8.
Mithali mlango wa 8 mstari wa 32.
Sasa basi, my children,
Basi wanangu,
listen to me.
nisikilizeni sasa,
Blessed are those who keep my way.
maana heri wao washikao amri zangu.
Listen to my instruction
Sikieni mafundisho,
and be wise.
mpate hekima,
Do not disregard it.
wala msikatae.
Blessed are those who listen to me,
Ana heri mtu yule anisikilizaye,
watching daily at my door.
akisubiri siku zote malangoni pangu,
Waiting at my doorway.
akingoja. Na wao wanichukiao,
Then the opposite is true. They love death.
basi kinyume ni kweli ya kwamba hupenda mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to use a real life example, events that happened in the Bible, and then I'm going to give you also one that happens in our daily routine.
Nataka nitumie mifano za zile matukio zilizotendeka kwenye Biblia na pia moja kwa moja katika maisha yetu ya hapa ya halisia.
So the Lord
Hivyo Bwana
is speaking,
ananena na anasema
and he is saying, listening
kusikiliza, kwa kumsikiliza yeye
to him is equal to a blessing.
inatoshana na baraka.
Now, when the Lord speaks,
Sasa wakati Bwana anaponena,
there are times he gives counsel.
kunazo nyakati ambazo anapeana shauri,
There are times he blesses.
kunazo nyakati ambapo anabariki,
And then there are times he rebukes
na kuna nyakati ambapo anakemea na anatahadharisha.
and warns. So he doesn't speak only blessing
Hivyo basi aneni baraka tu
or only counsel,
ama shauri tu,
which can be soma kwa bidii upite mitihani yako, that's counsel.
ambayo inaweza kuwa soma kwa bidii upite mitihani, hiyo ni shauri,
But they can also be a warning.
lakini pia inaweza kuwa tahadhari.
Chairman,
Mwenyekiti,
stop. You know, that's a warning. When tahadhari, stop, that's a warning.
ya kwamba wacha, hiyo ni tahadhari.
Now, the Bible says, listen.
Na sasa Biblia inasema sikiliza.
So if he says listen, it means everything I say.
Hivyo basi anaposema sikiliza inamaanisha kila kitu anachokisema, sio tu baraka peke yake ama shauri,
Not only the blessing or the counsel, but also the warning and the rebuke.
lakini pia onyo na kemeo.
Listen to everything.
Sikiliza kila kitu.
If you really want to enter into this scripture,
Ikiwa kwa hakika unataka kuingia katika andiko hili, anasema
he says, my children, listen to me.
wanangu, basi nisikilizeni sasa.
You know, as I was coming, I decided, let me put this phone next to this young man because he was sitting there watching videos, YouTube. Watu wako makanisani? Yeah, ako tu kwa video, YouTube. So I put the phone there.
Nilipokuwa nakuja niliamua niweke simu yangu kando ya kijana fulani, kwa maana watu wako kanisani, yeye anaona vitu vingine.
He may have heard the man of God speak
Huenda alisikia manabii wa Bwana wakinena mahali, lakini akapuuzilia.
somewhere, but he ignored. So nikasema wacha nisikie na yeye.
Hivyo nikasema wacha nisikie na yeye.
Tukasikiza, tukasikiza, tukasikiza.
Tukasikiza, tukasikiza,
Anang'ang'ana kuangalia simu yake aingie angaliki. Angaliki. Because the man of God is speaking.
kwa sababu manabii wa Bwana wananena.
Spoke, spoke, and he called us to the Lord and blessed us and closed the session.
Na akanena na akanena, akatuita kwa Bwana, akatubariki na akafunga wamo.
Prepare the way the Messiah is coming.
Andaeni njia, Masia anakuja.
Then I told you, you have heard.
Na kisha nikasema umesikia.
And I walked away.
Na nikaenda zangu.
Then I asked myself, did he like it?
Na nikajiuliza, je, aliipenda?
I don't think so.
Sidhani.
Does it matter?
Je, inajalisha?
I'm telling you, there are some rebukes I don't like.
Nawaambieni, kunazo kemeo ambazo sipendi.
They cut and cut properly.
Yanakata na yanakata kweli kweli.
The problem is not whether you like them or not.
Shida si ya kwamba napenda ama na sipendi.
Did you listen and obey?
Je, ulisikiliza na ukatii?
In fact,
Hata hivyo,
when you don't like them,
wakati ambapo hauzipendi inamaanisha umesikia.
it means you've heard. And that's good.
Na hiyo ni nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And the result will tell me how the spirit and the flesh went into war.
Na zile matokeo itaniambia jinsi ambavyo mwili na roho iliingia katika vita.
Not liking them simply means flesh bado ako hai.
Kutokuipenda inamaanisha kwamba bado mwili uko hai.
And it's true.
Na ni kweli.
And it has to be fought.
Na lazima ipigwe.
And then the result of it, when you now transformed by that counsel,
Na kisha matokeo yake unapogeuzwa kutokana na shauri hilo, inamaanisha kwamba roho ilishinda.
it means the Spirit won. So it was not a problem you not liking it.
Hivyo basi haikuwa shida wewe kuto kuipenda.
What the problem is whether you will obey it.
Ile shida ni ya kwamba je, utaitii?
He's not intending that you like it.
Hakusudia kwamba upende,
At you are being warned and you are happy.
ya
At hey, I've been warned.
kwamba unaonywa na ufurahie.
You are jumping around. No.
Hapana.
No, you can even say, I'm not coming to church to next Sunday. I like that person.
Hata unaweza sema ya kwamba napenda mtu kama huyo.
By there, I like that person. Huyu anavuka na kusema, rudi. Na ni kweli next Sunday arudi.
Na ni kweli Jumapili lijalo harudi.
He's not coming. But you know what he's doing? He has heard the counsel and it has entered the soul.
Lakini unajua nini anafanya? Amesikia shauri na imeingia kwa nafsi.
So now he's going to fight.
Na sasa hivi anaenda kupigana.
You know, the message today was about the one who attends and the heart is not converted. If you heard the man of God.
Ujumbe wa leo ilikuwa kuhusiana na yule anayekuja lakini moyo haujageuzwa.
Meaning,
Inamaanisha
hakosani na hiyo warning, hakosani na hiyo. He's happy, he's okay, he has it, cries a bit, and then tomorrow he's back. He's back.
hakosani na hiyo tahadhari.
Haina conviction.
Haina kushauriwa.
I like that person say, I'm not coming next. Because for him, he has a problem with the warning.
Napenda mtu yule anayesema sitarudi kwa sababu kwake yeye anayo shida na hiyo onyo.
When you see him next, ameshinda hiyo kitu.
Ukimuona tena ameshinda hiyo kitu.
No, aliwacha.
Hapana. Aliiwacha.
Aliwacha.
Aliiwacha.
Because hataki kupretend mbele za Bwana.
Kwa sababu hataki kujifanya mbele za Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Jeremiah 26.
Yeremia mlango 26.
Being authentic in the kingdom.
Kuwa na ile mamlaka katika ufalme.
Authentic means what? Authentic. Waswayo, mko wapi? Halisi, kuwa halisi katika ufalme
Kuwa halisi katika ufalme
is not measured by attendance. That's what I had today. If I measure my take home from the message of the Lord.
haipimwi kutokana na ile kuhudhuria. Ikiwa nitachukua ile ujumbe yangu ambao nimepata kutoka kwa mafundisho ya leo.
Attendance is obedience, you must attend.
Kuhudhuria ni kutii, lazima uhudhurie.
But it does not really become the ratili that weighs your authenticity.
Lakini haifanyiki ratili inayopima ile uhalisia wako.
Authenticity is weighed by a broken heart.
Uhalisia inapimwa na moyo uliovunjika.
And when is the heart broken?
Na ni wakati gani ambapo moyo unavunjika?
Most of the time the heart is broken not when the news is good.
Wakati mwingi moyo unavunjika wakati ambapo hiyo habari sio nzuri.
Haivunjiki sana kwa sababu habari ni nzuri. Moyo huvunjika sana wakati inakuwa warned, if you check properly.
Moyo huvunjika wakati ambapo unaonywa, ukitazama vizuri.
You see, I see mothers, the way they take care of their children,
Naona kina mama jinsi ambavyo wanavyowalea watoto
and they are nursing them,
na wanawalea pale,
and they call them nice name, mommy, mommy.
na wanaita jina nzuri nzuri, mami mami.
That child grows under the environment of love, eh?
Huyo mtoto anakuzwa chini ya mandhari ya upendo
To the extent where sometimes you see them going astray,
hadi katika kiwango ambacho wakati mwingine unaona wakienda njia isiyo sawa,
but the imagination of love continues.
lakini ile mafikira ya upendo inaendelea.
The day that mama would change tone and put a warning.
Siku yenye huyo mama atabadilisha ile sauti yake na aweke tahadhari.
Warning.
Aweke tahadhari.
What will you see from the child?
Ni nini utaona kwa mtoto?
So that day she will say, my mother doesn't like.
Hiyo siku atasema mama hanipendi.
My mother doesn't like.
Mamangu hanipendi.
But what does that mean?
Lakini hiyo inamaanisha nini?
That is now the beginning of a broken heart.
Ya kwamba hiyo sasa ndio mwanzo ya moyo uliovunjika.
What you do with a warning
Kile ambacho unafanya na onyo
determines whether you reach brokenness.
inajalisha ikiwa utafikia katika kuvunjika.
It's not what you do with good news.
Hakuna kitu ambacho utafanya na habari njema.
Everybody knows how to handle good news.
Kila mtu anajua kujiendeleza na habari njema.
Nilikuwa naambia vijana wengine hapa tukifanya our Friday caucus. I hope you will relaunch it. I was telling them salvation is not won in the public square.
Nilikuwa nawaambia kwamba uokovu hauvaliwi mahali pa hadhara.
Salvation is won, yani unashinda, kushinda.
Uokovu, ushindi wa uokovu
Ushindi wake inapatikana kwa siri.
inapatikana kwa siri.
What you do when you're alone.
Kila ambacho unakifanya wakati ambapo uko peke yako.
In the public space, everybody can do anything.
Mahali pa hadhara kila mtu anaweza fanya chochote.
There is a pressure point.
Kuna ile wakati wa ile mahali pa msukumo ambayo inaweka wokovu katika kipimo.
Pressure point. Mahali pa msukumo, which tests salvation. Very good. When you are alone
Wakati ambapo uko peke yako na wakati ambapo umeonywa.
and when you have been warned. Those are pressure points.
Hizo ni mahali pa msukumo.
They squeeze.
Zinafinya
Depending on how you react to that,
kulingana na jinsi ambavyo unavyojiendeleza na hiyo itaonyesha ikiwa moyo umevunjika ama inaweza vunjwa ama imefanywa kuwa mgumu.
it will demonstrate whether the heart is broken or breakable or it is hardened. When you are alone
Wakati ambapo uko peke yako na wakati ambapo umeonywa.
and when you have been warned. Pressure points.
Mahali pa msukumo.
Ukitaka kujua paka ni mkali,
Ukitaka kujua paka ni mkali,
mfungie kwa room.
mfungie kwa chumba
Alafu ushike mwiko.
na kisha ushike mwiko.
Don't try that. The cat will kill you.
Usijaribu hiyo. Paka atakuua.
Hapo ndio utajua it's just equal to a leopard. It's just pretending, meow, pretending.
Hapo ndio utajua anatoshana na yule mnyama wa porini, lakini anajifanya.
Jeremiah 26.
Yeremia 26.
Hallelujah.
Haleluya.
Which gift are we talking about? Mwambie jirani yako. Which gift are we talking about?
Zawadi gani tunanenea?
Amesikia?
Je, amesikia?
Hajasikia. Mwambie kuna zawadi tunapewa leo. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Onyo. Hallelujah.
Haleluya.
Never consider it. In fact, from now on, and that's the good thing with the knowledge. They say they perish for lack of knowledge.
Hiyo ndio kile kitu kizuri na kujua, kufahamu.
I have learned over time,
Nimejifunza kwa muda
the places I grow
zile mahali ambapo nakuwa ni mahali ambapo kuna onyo na makemeo.
is the places of warnings and rebukes. We received the mega prophecy of God in our university in Germany when I was a student.
Tulimpokea manabii wakuu wa Bwana katika chuo chetu kikuu kule Ujerumani nilipokuwa mwanafunzi, na aliniambia namna hii: mwanangu, ondoka kwa dhambi ya usherati.
And they told me, like this, my son, stay away from sexual sin. Sexual sin will make you an empty debe.
Dhambi ya usherati itakufanya uwe tupu, debe tupu.
I have never forgotten.
Sijawahi sahau.
I have never.
Sijawahi sahau.
But those are the days we grew.
Lakini hizo ni masiku ambazo tulikuwa.
Because he can come and say, oh, chairman, congratulations, you have organized a good meeting.
Lakini anaweza kuja na aseme, oh mwenyekiti, hongera sana, umefanya mkutano mzuri.
The Lord bless you.
Bwana nakubariki.
Will it change you?
Je, itakubadilisha?
It will encourage you. But if there were, you know, the good thing with the mega prophet, they see the enemy approaching, eh?
Itakuhimiza? Kitu kizuri na manabii wa Bwana wanaona adui anapokuja.
So if the enemy is approaching you and you are not warned in advance, barabara imekatika pale,
Hivyo basi kama kuna adui ambaye alikuwa anakuja na haujapewa onyo mapema,
what will happen?
ni nini itafanyika?
Gari itafanya nini? It will stumble over.
Gari itaanguka.
So it was a gift.
Hivyo basi ilikuwa onyo.
If I did not receive it as a gift,
Ikiwa singeipokea kama zawadi,
I will not be preaching to you today.
leo singekuwa na ubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah 26.
Yeremia 26.
The word of the Lord came to Jeremiah
Neno la Bwana likamkujia Yeremia
concerning all the people of Judah.
kuhusiana na watu wote wa Yuda.
No, I'm reading 25. Let me read 26. I was excited about that, but it's 26. Early in the reign of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah,
Mwanzo wa kumiliki kwake Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda.
this word came from the Lord.
Neno hili lilitoka kwa Bwana.
This is what the Lord says.
Bwana anasema hivi:
Stand in the courtyard of the Lord's house
simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana
and speak to all the people of the towns of Judah
na useme na miji yote ya Yuda
who come to worship in the house of the Lord.
wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Tell them everything I command you.
Waambie maneno yote ninayokuamuru, usichague.
Do not omit a word. Perhaps they will listen,
Hata hivyo huenda wasikie
and each will turn from their evil way.
na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya,
Then I will relent and not inflict them on the disaster I was planning,
ili niyagairi mabaya niliyokusudia kuwatenda,
because of the evil they have done.
kwa sababu ya uovu wa matendo yao.
Say to them, this is what the Lord says.
Waambie ya kwamba Bwana asema hivi,
If you do not listen to me
kama hamtaki kunisikia
and follow my law,
na kwenda katika sheria zangu
which I have set before you,
niliyoiweka mbele yenu
and if you do not listen to the words of my servants, the prophets,
na kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii
whom I have sent to you again and again,
ninaowatuma kwenu mara, mara tena na mara, naam,
though you have not listened, na hamkusikia,
lakini hamkusikia,
then I will make this house like Shiloh,
kisha nitafanya nyumba hii iwe kama Shilo,
and this city a curse
na mji huu nitaufanya uwe laana
among all the nations of the earth.
kwa taifa zote za dunia.
Wow. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
The Bible continues.
Biblia inaendelea.
The priests, the prophets, and all people heard Jeremiah speak
Na makuhani na manabii na watu wote wakamsikia Yeremia alipokuwa akisema maneno haya
these words in the house of the Lord.
katika nyumba ya Bwana.
But as soon as Jeremiah finished
Ikawa Yeremia alipokuwa amekwisha kusema maneno yote,
telling all the people everything the Lord had commanded him to say,
maneno yote Bwana alivyomwamuru kuwaambia watu wote, ndipo makuhani na manabii
the priests, the prophets, and all the people seized him and said, you must die.
na watu wote wakamkamata wakisema, bila shaka utakufa.
Why do you prophesy in the Lord's name
Kwa nini umetabiri kwa jina la Bwana
that this house will be like Shiloh
ukisema nyumba hii itakuwa kama Shilo
and this city will be desolate and deserted?
na mji huu utakuwa ukiwa na hautakataliwa na mtu?
And all the people crowded around Jeremiah in the house of the Lord.
Watu wote wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana.
Hey. I want you to imagine this.
Nataka mwazie hii.
They are on a boat, a ship.
Wako katika meli
Don't worry about that. And they are moving.
na inasonga.
Hallelujah.
Haleluya.
There is an iceberg,
Kunayo ile donge la barafu
and they have not seen it.
na hawajaiona.
And Jeremiah is shouting at the rooftops,
Na Yeremia anapaza sauti ya juu ya kwamba simameni, simameni.
stop! Stop! The journey you are going is going to accident.
Safari ambayo mnaenda inaenda kuleta ajali.
Then people come up with muscle.
Kisha watu wanainuka na zile misuli,
They grab.
wanamkamata Yeremia. Wakati mwingine ukisoma Biblia,
Hallelujah. The batteries are off. The batteries are new and it's off. It needs to be worn. Huh? Oh, it's okay. Hallelujah.
haleluya, wakati mwingine unaposoma Biblia
Sometimes when you read the word, draw yourself into that system.
jiweke katika huo mfumo.
You are there in the synagogue.
Uko pale katika hiyo chago
The prophet of the Lord has spoken.
na nabii wa Bwana amenena,
And then people rise up. Hakuna mahali imeandikwa somebody stepped aside and said, msifanye. Uh-uh. People rose up.
Na kisha watu wanainuka
And everybody went for Jeremiah's neck.
na kila mtu wakaelekea katika shingo ya Yeremia.
They went for Jeremiah.
Wakamwendea Yeremia kulingana na Biblia.
According to the Bible, they now want to strike him.
Sasa wanataka kumgonga.
Why do you think they're doing that?
Ni kwa nini wanafanya hivyo?
If Jeremiah had stood up
Ikiwa Yeremia angesimama na aseme
and said, "Hey, good people of Judah,
ya kwamba watu wazuri wa Yuda, tazama,
look, you have a magnificent temple.
nyinyi mnayo hekalu nzuri.
This temple will even be greater."
Hekalu hili hata itakuwa kuu zaidi.
What will happen?
Ni nini ingefanyika?
There will be claps. People will clap.
Watu wangepiga makofi.
But will it be the truth?
Lakini je, itakuwa ukweli?
Will it be the truth?
Je, itakuwa ukweli?
Will it be the truth?
Je, itakuwa ukweli?
I am a historian.
Mimi ni mtu wa historia
My children know that I love history.
na watoto wanajua hiyo, napenda historia.
And one of the histories that I love reading
Na mojawapo ya zile historia ambazo napenda kusoma
is the establishment of the nation of Israel.
ni ya ile kuimarishwa kwa taifa la Israeli.
When the British Empire was leaving Palestine, that Palestine area,
Wakati ambapo yule mtawala wa British alipokuwa akiondoka katika ile maeneo ya Palestine,
they had baptized it Palestine.
walikuwa wameianzisha jina Palestine.
And that was the beginning of problem.
Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa shida,
Because that was the land of Abraham,
kwa sababu hiyo ilikuwa ni taifa ya Abrahamu,
the inheritance of the children of God.
ile urithi wa watoto wa Mungu.
At that time, World War II was just over.
Kwa wakati huo ile vita vya kiulimwengu ya pili ilikuwa imeisha
And the UN was forming.
na UN ilikuwa inajitengeneza.
So, there was a hot matter agenda item.
Hivyo kulikuwa na swali moto, ile ajenda ya swala,
What do we do with Palestine?
ni nini tufanyie watu wa Palestina?
Because the children of Israel have been smoldered and totally vanquished in Germany.
Kwa sababu wana wa Israeli wameharibiwa sana na wamemaliziwa sana kule Ujerumani
And they are exodus. They are running away
na kule kutoka kwao kuelekea Israeli.
to Israel. And Ben Gurion is setting up a state.
Na Ben Gurion pia inajitengeneza, anatengeneza nchi.
Anatengeneza nchi. Taifa. So, the UN made a decision.
Hivyo ile mashirika ya mataifa ikafanya uamuzi
And they said,
na wakasema
Palestine has to be divided into partitions
Palestina lazima igawanywe,
so that we have places, a state, a place for the Jews.
ili kwamba tunayo mahali palipotengwa ya watu wa Yahudi.
And Ben Gurion, immediately after that declaration,
Na Ben Gurion mmoja pindi tu baada ya hiyo uamuzi akasimama katika bunge
stood in parliament and declared the state of Israel.
na akaitangaza ile taifa la Israeli.
You know, in the prophetic timeline, that was a very crucial moment in the history of the world.
Wajua, katika kalenda ya kiunabii hiyo ilikuwa wakati nyeti sana katika historia ya ulimwengu.
When you see the fig trees, the leaves are forming, the fig tree.
Unapoona miti ya mizeituni ikitengeneza,
The fig tree is Israel.
mti wa mzeituni ni Israeli.
So when it's forming, then you know these are the times of the end.
Inapojitengeneza, kisha utajua ya kwamba hizi ndio majira ya mwisho.
Immediately he declared.
Wakati ambapo walitangaza, nini ilifanyika?
What happened? The Arab nations around Israel,
Mataifa ya Kiarabu ambazo zimezingira Israeli
led by Egypt,
ikiongozwa na Misri
they said they must attack.
walisema ni lazima washambulie.
They tried, they failed.
Walijaribu na wakafeli,
So they planned again
na basi wakapangilia tena
by having relationships with Russia and countries like that.
kwa kuwa na mahusiano na Urusi na mataifa kama hiyo.
But in the meantime,
Lakini katika wakati huo, kuanzia mwaka wa 1919,
from 48, 1948,
1948,
Israel is establishing itself.
Israeli inajiimarisha.
Israel is establishing itself.
Israeli inajiimarisha.
They are getting reparations from Germany.
Wanapata zile mipangilio kutoka Ujerumani,
Sio usaidizi, malipo ya mateso waliopata, reparations.
malipo. Wanapata malipo ya mateso waliopata kutoka Ujerumani
And help from the Jews in America
na kutoka kule kwa Wayahudi waliokuwa Marekani
and the American nation.
na katika mataifa ya Marekani, na wanaendelea na wanaendelea.
And they are growing. And they are growing. And the Arab nations don't know that they are growing.
Na mataifa ya Kiarabu hawajui ya kwamba wanaendelea.
They even smuggled aircraft.
Hata waliharibu zile
Smuggled. They brought aircraft in the nation, dismantled, sneaked them in, and assembled.
waliiba ndege kutoka katika mataifa na wakaziingiza katika taifa lao.
Sio kuiba, smuggled. How do you say smuggled in Swahili? Walipitisha kisiri. Because when you buy a plane, you just enter it and fly it, isn't it? Zzz, and bring it to your country when you buy a plane. So they decided to bring it, dismantle, mabawa pande hii, engine pande hii, mwili pande hii, yeah, smuggle it and then assemble it in their hangar.
Unaponunua ndege
Waliingiza kisiri
waliingiza kisiri
and assembled an air force.
na wakatengeneza ile
Jeshi la wanahewa.
jeshi la wanahewa ya anga.
Now this is now where I wanted to be.
Sasa hapa ndipo nilipotaka kufika.
The other side,
Kwa upande mwingine,
Egypt,
Misri, Syria, Jordan, Lebanoni
Syria, Jordan, Lebanon have gathered over time to destroy this nation.
wamekusanyika kwa muda kuharibu taifa hili.
So by 1967,
Hivyo basi ilipofika mwaka 1967 imeiva sasa.
imeiva sasa, imeiva. We must destroy Israel.
Lazima tuharibu Israeli.
Now I want to tell you the power of warnings
Sasa nataka niwaambieni nguvu ya onyo
and the power of deception, which I'm going to read next.
na nguvu ya uongo ambao naenda kusoma hapa inayofuata.
Moshe Dayan, who is the chief of general staff, is the head of the army.
Moshe Dayan ambaye ndio ni mkuu wa amri jeshi
He had fought in a war, in the 48 war, until one eye was destroyed. So he wears a pirate's cover of one eye like this.
alikuwa amepiga vita hadi jicho lake moja likaharibiwa. Hivyo basi yeye hufunika jicho moja namna hii.
He did a brilliant thing.
Alifanya kitu cha ajabu, kitu cha hekima,
Totally intelligent. Said, we are few.
akisema kwamba sisi ni watu wa idadi ndogo na hao watu ni wa idadi kubwa na wanazo zile jeshi za anga.
Those guys are many. And they have air force. If they decide to attack,
Ikiwa wataamua kushambulia, tumemalizwa.
we are finished. So he sent spies, and they knew how the Arabs behave. They drink tea at about 8 up.
Hivyo basi anatuma wapelelezi wajue jinsi ambavyo Waarabu wanavyojiendeleza, wanakunywa chai yapata saa 2.
So he told the army,
Hivyo anaambia jeshi
by 7:45,
ya kwamba ifikapo saa 1:45 ingieni kwa mandege.
ingieni kwa mandege. War has not been declared,
Bado vita haijatangazwa, lakini tunaenda kwa vita.
but we are going to war. By the time they sip their first glass like this,
Kwa wakati ambapo watakunywa glesi yao ya kwanza namna hii,
there should be no aircraft in the enemy territory.
hapata kuwa na ndege katika ile mipaka ya jeshi yao ya maadui.
Maadui. And the Israeli planes left in the morning.
Na zile ndege za Israeli zikaondoka asubuhi.
Nobody knew they had aircraft.
Hakuna mtu alijua walikuwa na ndege.
Unaamuka asubuhi, unaona ndege ndio hizi hapo.
Unaamka asubuhi, unaona ndege ndio hizo.
And all the planes of the Egyptians that were on the ground were bombed while still on the ground.
Na ndege zote za Wamisri ambazo zilikuwa kwenye ardhi zililipuliwa kama bado ziko kwa ardhi, ikiongezeka na zile zilizoko Jordani.
Plus the ones in Syria. Plus the ones in Jordan. So there was no air force against Israel.
Hivyo basi hapakuwa na ile jeshi ya anga dhidi ya Israeli.
Now listen what happened.
Hivyo sikiliza kile ambacho kilitendeka.
The head of the army in Egypt. Now this is very important.
Yule mkuu wa amri jeshi wa Misri
He decided to command the radio station.
aliamua kuamrisha stesheni ya redio.
Now look at the difference between what I'm going to read and Jeremiah.
Hivyo tazama ile utofauti na kile ambacho nitasoma kwa kitabu cha Yeremia.
And told them, announce on radio
Na akawaambia ya kwamba tangaza katika kituo cha redio
that we have brought down 23 aircrafts from Israel.
ya kwamba tumeleta ndege,
Tumezichapa chini.
ya kwamba tumeangusha ndege 23 kutoka Israeli.
What will happen in the streets of Cairo?
Ni nini itafanyika katika mitaa ya Cairo?
What will happen?
Ni nini itafanyika?
Because everybody's on radio.
Kwa sababu kila mtu anafuatilia redio
And the announcements on radio, you know the way we listen to Jesus is Lord.
na matangazo zinafanywa kwenye redio, jinsi ambavyo tunasikiliza redio ya Yesu ni Bwana.
So they are on radio, and then they are being told, we have brought the enemy down.
Hivyo wako katika redio
Ndege zao zote ziko chini.
na wanaambiwa kwamba tumemwangusha adui, ndege zao zote ziko chini.
What is happening in Cairo?
Ni nini inafanyika katika mji mkubwa wa Misri?
What is happening in Cairo?
Nini inafanyika Cairo?
What is happening in Cairo?
Nini inafanyika Cairo?
And Moshe Dayan akasema, hata radio moja ya Israeli isiongee.
Na Diana akasema hata redio moja ya Israeli isiongee,
Let's not interrupt their celebration.
tusiingilie sherehe zao.
And they went and took an army behind the armies of Egypt that had come to Sinai.
Na wakaenda
They are in the desert of Sinai.
na wakafanya jeshi kando ya jeshi ya Misri ambazo zilikuwa huja katika jangwa ya Sinai.
20,000 soldiers
Wanajeshi 20,000
were arrested.
walitekwa nyara,
They died like chicken.
walikufa kama kuku.
By the time the nation gets to realize they have been defeated,
Kwa wakati ambapo taifa inapata kugundua ya kwamba wameshindwa,
it becomes so painful
inafanyika ya uchungu sana,
because nobody warned you.
kwa sababu hakuna aliyewaonya.
The only person who was talking to you was lying to you.
Yule mtu ambaye alikuwa anawanenea alikuwa anawadanganya.
The pain that entered Egypt,
Ile uchungu ambayo iliingia Misri,
the leader,
yule kiongozi
Abdel Nasser by then,
Abdel Nasir kwa wakati huo aliamua kupiga.
decided to resign. Even if his people told him don't resign,
Hata watu wake walipomwambia wewe usiwache kazi,
he didn't live long after that.
hakuishi muda mrefu baada ya hiyo.
Why do you think so?
Ni kwa nini unafikiria
The curse of deception.
ile laana ya uongo?
Imagine being told, you are winning, you are jumping, you are winning.
Wazia mnaambiwa ya kwamba mnashinda na mnasherekea.
And that is the message we were brought today morning.
Na hiyo ndio ujumbe ambao tuliletewa leo asubuhi,
Don't assume you are winning in your salvation if you are losing. It's better I come with the right news. I tell you, Nani, you are losing. It's better I just tell you point blank.
ya kwamba
What would have happened if the general of the army
ni nini ingetendeka ikiwa yule jenerali wa amri jeshi angekuwa ametangaza ya kwamba tumepigwa bomu, tumepigwa bomu?
would have announced, we have been bombed. We have been bombed. Maybe they would not have died so many. Then and they would not have died so many.
Huenda hata wangejificha na wasikufe wengi.
They were receiving news they are winning
Walipokea habari ya kwamba wanashinda wakati ambapo wanashindwa.
when they are losing. Look at the news that was given to Israel.
Tazama ile habari ambayo ilipeanwa kwa Israeli.
Jeremiah 28.
Yeremia 28,
The gift of warning is what I'm talking about.
zawadi ya tahadhari ndiyo ambayo ananenea.
In the fifth month of the same year,
Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa utawala wake,
the fourth year, early in the reign of Zedekiah, king of Judah,
mwaka wa 4 katika utawala wake Sedekia mfalme wa Yuda,
the prophet Hananiah
muda wa miaka miwili mizima nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadneza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali hapa, akavichukua mpaka Babiloni.
and took to Babylon. I will also bring back in this place Jehoiachin, son of Jehoiakim, king of Judah,
Nami nitamrudisha hapa Yehoyakimu mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
and all the other exiles from Judah
pamoja na mateka wote wa Yuda
who went to Babylon, declares the Lord.
waliokwenda Babeli, asema Bwana,
For I will break the yoke of the king of Babylon.
maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli.
Huh? The problem is that he's recognized as a prophet.
Shida ni anatambuliwa kama nabii.
I think
Na kisia
one of my pastors, when they were coming to prepare the way for the men of God to come to Germany that time,
mojawapo wa wachungaji wangu wakati ambapo walikuwa wakiandaa njia kwa ajili ya manabii wa Bwana kuja Ujerumani kwa wakati ule, aliniambia
he told me, tumefanya kazi na manabii.
ya kwamba tumefanya kazi na manabii,
Lakini kwa mara ya kwanza
lakini kwa mara ya kwanza
tumetambua nabii ni nani.
tumetambua nabii ni nani.
Inamaanisha all that time they had never met a prophet.
Inamaanisha wakati huo wote hawakuwahi kutana na nabii,
They had never. Because they are used to nabii anakuangalia.
kwa sababu wamezoea nabii anakutazama
Nakuona, nakuona. Nakuona, nakuona.
na kuona.
Nakuona na Prado nyeusi.
Na kuona na gari ya aina ya Prado nyeusi.
So simple, even me I can do it. Sonia, tunaweza tukua na kampuni tu tufanye hivyo. We can make a lot of money. It is so easy. Kusema tu nakuona. Ah, nani anashinda? The difficult part is to say the Lord has spoken. Wewe.
Ile sehemu ngumu kusema ni ya kwamba Bwana na amenena.
And sasa mbaya ni uchukue the Lord has spoken and put it kwa nakuona.
Na sasa mbaya ni, je, unaweza wazia hiyo?
Can you imagine that? That's what Ananias did.
Hiyo ndio kile ambacho Anania anafanya.
Because my pastor, the reason why my pastor was saying that,
Kwa sababu ya kwamba mchungaji wangu alikuwa akisema hivyo.
sasa tulikuwa Crisco Church.
Tulikuwa katika kanisa ya Kristo.
We invited the man of God in Njoro when we were in Crisco. Kwa hakuna toba, hakuna kanisa, hakuna Kings, hakuna Repentance.
Tulimkaribisha manabii wa Bwana.
Iko tu makanisa, isn't it? So tuko Crisco.
Basi tuko Kristo.
Then I'll tell you the story how my pastor knew the man of God another day.
Nitawaambia historia ya jinsi ambavyo mchungaji wangu alijua manabii wa Bwana siku nyingine.
So
Hivyo
we invite.
tunamkaribisha.
Na kwa sababu tuko Crisco,
Na kwa sababu tuko Kristo,
tuna collectingi
tunakusanyanga
chengarao kwa crusade.
changarao kule Crusade.
You know why in the internet they write that we don't take tithes and offerings?
Unajua ni kwa nini kwenye mitandao tunaandika kwamba hatuchukui,
You know why they write? It's because of that one. That meeting of Njoro. That's why they write. They didn't understand.
hawakuelewa.
Now they have put baskets. They say, hey, watu watakuja wengi, nabii anakuja, wakaweka mabasket.
Hivyo basi wakaweka vikapu wakisema watu watakuja wengi, nabii anakuja.
He is coming. In that time it was a RAV4.
Anakuja. Kwa wakati huo ilikuwa inapata saa 10.
RAV4, it's a vehicle. RAV4.
Alikuwa anakuja kwa gari ya aina ya RAV4.
Man of God reached somewhere.
Manabii wa Bwana wakafika mahali na akaambia dereva, geuza gari.
Tell the driver, turn the vehicle. I am not going to that meeting.
Siendi katika huo mkutano.
Wakangoja, wakangoja. News ikafika.
Habari ikafika.
I've seen you with baskets.
Nimewaoneni na vikapu.
You are about to collect an offering.
Mko tayari kukusanya sadaka.
You want to defile the meeting of the Lord.
Mnataka kuitia unyajisi mkutano wa Mungu?
I'm not coming.
Ala.
We had to reorganize another meeting because watu walianza kulala chini kwa tumbo.
Ilibidi tena tupangilie mkutano mwingine.
Then people asked themselves.
Na kisha watu wakajiuliza,
The other churches took it as if this movement does not collect tithes and offerings. What they didn't understand is the man of God does not collect tithes and offerings in crusade. In crusade. Crusade ni ya nani? Crusade ni kanisa. Crusade ni ya nani? It's for everybody. You don't know the people you're going to preach to, isn't it?
haujui watu ambao unaenda kuwahubiria.
Are they members of your church? They are not. So how do you start plundering them? You have not even preached to them the gospel. They are not joining your church. They are not your members. Why are you plundering them?
Ni kwa nini unawaibia?
It's illegal.
Ni sio halali.
It's illegal to plunder people you're going to preach to.
Sio halali.
Evangelism, to bring them to the Lord. It's illegal to tell them now, nimemaliza ibada, weka hapo kwa kikapu, kila mtu, sijui whatever. In a crusade, God forbid. It's illegal.
Sio halali.
But when they choose salvation and they get born again and come to Pwani University Altar and say, mimi nimeokoka sasa, mimi ni one of your members, wataona kikapu hapo. One of the commands is pay your tithes, isn't it? Si atafuata Biblia? Yes. That's why in the church you will see kikapu, you will see tithes and offerings. But not in crusade. And it has not changed.
Lakini sio kwenye mkutano wa hadhara.
It has not changed.
Haijabadilika.
Menengai 8, ulitoa kitu pale kwa uwanja. It has not changed. That is the standard. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
So those other churches ran away. In fact, after that meeting, tulibaki peke yetu Crisco. All the other churches ran away.
Makanisa mengine yote yakakimbia.
And then Crisco itself, one day had a meeting and chased my pastor out.
Kisha Kristo siku moja ikafanya mkutano ikamfukuza mchungaji wangu.
So we were homeless, and that's how the instruction was given.
Hivyo basi tukabaki bila matumaini.
Open now the new church. Open.
Na hivyo ndivyo huduma ikafunguliwa.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now,
Sasa
when you look at a prophet
unapomtazama nabii
saying, thus says the Lord,
akisema ya kwamba asema Bwana,
there must be evidence that the Lord has spoken.
lazima kuwepo na thibitisho ya kwamba Bwana amenena.
Because the next meeting he arrived in Njoro,
Kwa sababu ile mkutano ingine iliyofuata alipofika Njoro,
Dry.
Ikiwa imekauka.
Many months not raining.
Hakuna mvua.
In the meeting.
Katika mkutano.
Umeona mvua ya Njoro nyinyi? Jaona. Waonyeshe. Mvua tu like this come down.
Mvua tu namna hii inashuka.
Meaning that
Inamaanisha ya kwamba
came to affirm you are doing the right thing.
hiyo ilikuja, ya kwamba hiyo ilikuja kuthibitisha ya kwamba unafanya kitu kilicho sawa.
You are not collecting offering from people you are preaching to.
Haukusanyi sadaka kwa wale ambao unawahubiria katika mkutano wa hadhara.
In a crusade. They want to receive Jesus so that they can change.
Wanataka kupokea Yesu ili kwamba wakapate kubadilika.
The men of God are not pastors like us.
Manabii wa Bwana sio wachungaji kama sisi.
They are the prophets of the Lord.
Wao ni manabii wa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at what happened here.
Tazama kile ambacho kilitendeka hapa.
Si Anania amemaliza.
Anania si amemaliza?
What has he said?
Amesema nini?
Ushindi! Ushindi! Babiloni tumemwangusha. Vitu zetu zitarudi. Okay. Thus says the Lord.
Sawa.
And he has said, thus says the Lord.
Na anasema asema Bwana.
Has he warned anybody? Has he warned anybody about anything? No, no, no.
Je, ameonya yeyote kuhusiana na chochote?
No, no, no. In fact, the king must be feeling goosebumps.
Hata hivyo,
Isn't it? That message is so nice.
mfalme lazima awe amefurahi.
It's sweet.
Ni nzuri, ni tamu.
Then the prophet Jeremiah
Kisha nabii Yeremia
replied to the prophet Hananiah.
akasema,
Akamjibu Nabii Hananiah
akamwambia nabii Hanania
before the priest and all the people
mbele ya makuhani na watu wote
who are standing in the house of the Lord.
waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana,
He said, Amen.
akasema, naam, amina.
May the Lord do so.
Bwana na atende hivi.
May the Lord fulfill the words you have prophesied
Bwana ayatimize maneno yako uliyotabiri
by bringing the articles of the Lord's house and all the exiles back to the place of Babylon.
kwa kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa toka Babeli.
Nevertheless,
Lakini
listen to what I have to say in your hearing
lisikilize sasa neno hili nilisemalo masikioni mwako
and in the hearing of other people.
na masikioni mwa watu wote,
From early times,
kuanzia nyakati za kale
the prophets who preceded you
manabii waliowatangulia waliotabiri na mimi
and me have prophesied war,
walitabiri juu ya nchi,
disaster,
walitabiri njaa
and plague
na vita na mabaya na tauni
against many countries and great kingdoms.
juu ya mataifa mengi na falme.
But the prophet who prophesies peace
Lakini nabii atabiriaye habari za amani,
will be recognized as one truly sent by the Lord.
neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma.
Only if the prediction comes what? True.
Kama tu nabii utakapotimia,
Then the prophet Hananiah took the yoke off the neck of the prophet Jeremiah
ndipo nabii Hanania akaitua hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja,
and broke it. And he said before all the people,
naye akasema mbele ya watu wote
this is what the Lord said.
akisema, Bwana asema hivi,
In the same way, I will break the yoke of Nebuchadnezzar, king of Babylon, off the neck of all the nations with it.
hivyo ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, na kabla haujatimia muda wa mwaka miwili
At this,
katika siku zao.
baada ya haya,
Na baada ya haya
the prophet Jeremiah did what? What did I tell you?
basi,
What did I tell you if a man of authority decides to keep quiet?
ni nini niliwaambia? Ikiwa mtu wa mamlaka juu yako ameamua kunyamaza,
No, there's a contestation there.
kunayo kule ile pingamizi pale, mashindano pale.
In the end, when there's a contestation,
Mwishowe kama kuna mashindano,
everybody is saying, prophet, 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 prophet.
kila mtu anasema nabii, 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 nabii.
Who will decide?
Ni nani ataamua?
Who will decide that contest?
Ni nani ataamua katika mashindano hayo?
You and me know.
Wewe na mimi unajua.
You and me know.
Wewe na mimi tunajua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Jeremiah 36.
Yeremia 36.
Before I go to 39.
Kabla niende kwa mlango wa 39.
So things are happening in this Judah
Hivyo basi vitu vinatendeka hapa Yuda na ndani ya Yerusalemu.
and in Jerusalem. They are contesting the prophet.
Wanashindana na nabii.
Why?
Kwa nini?
Because he's just telling them a warning.
Kwa sababu anawaambia tu tahadhari.
In the fourth year
Ikawa katika mwaka wa 4
of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah,
wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda,
this word came to Jeremiah from the Lord.
neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana.
Take a scroll and write on it all the words I have spoken to you concerning Israel, Judah, and all other nations from the time I began speaking to you in the reign of Josiah till now.
Twaa gombo la chuo ukiandike ndani ya maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia hata siku hii ya leo.
Perhaps when the people of Judah hear about every disaster I plan to inflict on them, they will each turn from their wicked ways. Then I will forgive their wicked sins and their sin, their wickedness and their sin.
Huenda nyumba ya Yuda wataisikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda, wapate kurudi, kila mtu akiache njia yake mbaya, nami niwasamee uovu wao na dhambi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a scribe called Baruch.
Kunayo yule mwandishi anaitwa Baruk.
Mwandishi. He was a scribe of Jeremiah.
Alikuwa mwandishi wa Yeremia.
So Jeremiah calls him and Baruch writes the words of Jeremiah.
Hivyo basi Yeremia anamuita na Baruku anaandika maneno ya Yeremia.
And then because Jeremiah has been banned from going to the king's presence, he has been banned because he speaks bad things. He has been banned, but Baruch is allowed, he sent him to go and read the words of Jeremiah.
Na kwa sababu Yeremia amewekwa asiende kwa mfalme, kwa maana yeye ananena mambo ambayo hayamfurahishi mfalme, na Baruku amekubaliwa, basi anamtuma Baruku.
Now the Bible says in verse 15,
Na sasa Biblia inasema katika mstari wa 15,
they said to him, Baruch now,
kisha wakamwambia, sasa huyu ni Baruku,
sit down please and read it to us.
keti sasa ukalisome masikioni mwetu.
So Baruch read it to them.
Basi Baruku akalisoma masikioni mwao.
When they heard these words,
Ikawa walipoyasikia maneno hayo yote,
they looked at each other in fear
wakatazamana kwa hofu, wakamwambia Baruku,
and said to Baruch, we must report all these words to the king.
hatuna budi kumwambia mfalme maneno haya yote.
Then they asked Baruch, tell us, how did you come to write all this?
Wakamuuliza Baruku wakisema, tuambie sasa, ulipataje kuyaandika haya maneno yote kinywani mwake?
Did Jeremiah dictate it?
Je, Yeremia alikusomea?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, they can detect the words of Jeremiah even if it's not there.
Wajua, wanaweza kujua maneno ya Yeremia hata kama hayuko pale.
18.
Mstari wa 18.
Yes!
Ndiyo
Baruch replied.
Baruku akawajibu,
He dictated all these words to me and I wrote them
alinitamkia maneno haya yote kwa kinywa chake, nami nikayaandika kwa wino kitabuni. Niliandika kwa wino kitabuni.
on the scroll. Hallelujah.
Haleluya.
Then the official said to Baruch,
Ndipo hao wakuu wakamwambia Baruku,
you and Jeremiah go and hide.
enenda ukajifiche wewe na Yeremia.
When does somebody tell you to go and hide?
Mtu anakuambia uende ujifiche wakati gani?
Is it when you have told them you are going to get your Prado tomorrow?
Je, ni wakati ambapo unawaambia utapata gari yako ya aina ya Prado kesho?
Si atakualika kitchen mukule hata ndani ya chumba. They are going to hide because the words they have spoken have not pleased the king.
Wanaenda kujificha kwa sababu maneno ambayo wamenena hayajampendeza mfalme.
Now the Bible says, go and hide.
Kisha Biblia inasema, enenda mkajifiche,
Don't tell anyone. Don't let anyone know where you are.
wala mtu asipajue mlipo.
After they put the scroll in the room of Elishama the secretary, they went to the king in the courtyard and reported everything to him.
Wakaenda kwa mfalme uwandani, lakini walikuwa wameliweka lile gombo katika chumba cha Elishama mwandishi, wakayanena maneno hayo yote masikioni mwa mfalme.
21.
Mstari wa 21.
The king sent Jehudi to get the scroll, and Jehudi brought it from the room of Elishama the secretary and read it to the king and all the officials standing beside him.
Basi mfalme akamtuma Yehudi aende akilete lile gombo, naye akalitoa katika chumba cha Elishama mwandishi. Yehudi akalisoma masikioni mwa mfalme na masikioni mwa wakuu waliosimama mbele ya mfalme.
It was the ninth month, and the king was sitting in the winter apartment with a fire burning in the fire pot in front of him.
Basi mfalme alikuwa ameketi katika nyumba iliyotumika wakati wa baridi mwezi wa kenda, na pale palikuwa na moto wa makaa mbele yake.
Now look at what he did.
Sasa tazama kile alichokifanya.
Whenever Jehudi had read 3 or 4 columns of the scroll,
Hata ikawa Yehudi alipokuwa amekwisha kusoma kurasa 3-4 ya lile kitabu,
the king cut them off
mfalme alikata kwa jembe
with the scribe's knife, kisu cha mwandishi,
na kisu cha mwandishi,
and threw them into the fire pot
akalitupa kwa moto la makaa,
until the entire scroll was burnt in the fire.
hata gombo lote likawa limekwisha kuteketea katika huo moto wa makaa.
27.
Mstari wa 27.
After the king burnt the scroll containing the words that Baruch had written at Jeremiah's dictation,
Baada ya mfalme kuliteketeza lile gombo na maneno yale yaliandikwa na Baruku yaliyotoka kwa kinywa cha Yeremia,
the word of the Lord came to Jeremiah.
ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia.
Take another scroll and write on it all the words that were on the first scroll. Hallelujah.
Haya, twaa wewe gombo lingine ukaandike ndani yake maneno yote ya kwanza yaliyokuwa katika lile gombo la kwanza
Which Jehoiakim, king of Judah, burnt up.
ambalo Yehoyakimu mfalme wa Yuda aliteketeza.
Also tell Jehoiakim, king of Judah, this is what the Lord says.
Na katika habari za Yehoyakimu mfalme wa Yuda utasema, Bwana asema hivi,
You burnt that scroll and said,
umeliteketeza gombo hili ukisema,
why did you write on it that the king of Babylon will certainly come and destroy this land and wipe from it both man and beast?
mbona umeandika ndani yake ukisema, bila shaka mfalme wa Babeli atakuja na kuiharibu nchi hii na kukomesha mwanadamu na mnyama pia ndani yake?
Therefore, this is what the Lord says about Jehoiakim, king of Judah.
Basi Bwana asema hivi katika habari za Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
And this prophecy is the most tectonic in the house of David.
Na unabii huu ndio ule unabii unyeti sana katika nyumba ya Daudi.
And it basically marks the full stop of the promise that there will always be a son on the throne.
Na hata hivyo inafanyika ile kikomo cha ile ahadi ya kwamba kila mara kutakuweko na mwana wa Daudi katika kiti cha enzi.
Look at this.
Sasa tazama hii.
Therefore, this is what the Lord says, Jehoiakim, king of Judah.
Basi Bwana asema hivi katika habari za Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
He will have no one sit on the throne of David. What?
hatakuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Daudi,
His body will be thrown out and exposed to the heat by day
na mzoga wake utatupwa nje wakati wa mchana upigwe na kwa hari,
and the frost by night.
na wakati wa usiku upigwe na baridi.
I will punish him and his children
Nami nitamwadhibu yeye na wazao wake
and his descendants for their wickedness.
na watumishi wake kwa sababu ya uovu wao.
I will bring them on them and those living in Jerusalem and the people of Judah every disaster I pronounced against them,
Nami nitaleta juu yao na juu ya wenyeji wa Yerusalemu na juu ya watu wote wa Yuda mabaya yote niliyoyatamka juu yao,
because they have not listened.
kwa sababu hawakukubali kusikiliza.
So Jeremiah took another scroll and gave it to the scribe Baruch, son of Neriah.
Ndipo Yeremia akatoa gombo lingine akampa Baruku mwandishi mwana wa Neria.
And as Jeremiah dictated, Baruch wrote on it all the words of the scroll that Jehoiakim, king of Judah, had burnt in the fire.
Naye akaandika maneno yote yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia katika ya kitabu kile alichokiteketeza Yoakimu mfalme wa Yuda katika moto.
And many similar words were added to them.
Tena maneno mengi zaidi kama yale yakatiwa ndani yake.
Now,
Sasa
Jeremiah 39.
Yeremia 39.
Jeremiah 39.
Yeremia 39.
Things are beginning to bear.
Vitu vinaanza kutengenezeka.
Sio kutengenezeka. The prophecy is beginning to bear.
Unabii unaanza kutoa mazao.
The Bible says in the fall of Jerusalem.
Biblia inasema katika mwanguko wa Yerusalemu,
This is how Jerusalem was taken.
hivi ndivyo Yerusalemu ikachukuliwa.
In the ninth year of Zedekiah, king of Judah.
Katika mwaka katika mwezi wa 10,
In the ninth year of Zedekiah, king of Judah, in the 10th month,
hata ikawa Yerusalemu ulipotwalia katika mwaka wa 9 wa Sedekia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 10,
Nebuchadnezzar, king of Babylon, marched against Jerusalem with his whole army and laid siege on it.
Nebukadneza mfalme wa Babeli na jeshi lake lote wakaja juu ya Yerusalemu wakausuru.
The Bible says, and on the ninth day of the fourth month of Zedekiah's 11th year, the city wall was broken through.
Biblia inasema na katika mwaka wa 11 wa Sedekia mwezi wa 4 siku ya 9 ya mwezi, sehemu ya ukuta wa mji ilibomolewa.
Then all the officials of the king of Babylon came and took seats in the middle gate.
Wakuu wote wa mfalme Babeli wakaingia wakaketi katika lango la katikati.
Nergal-Sharezer of Samgar, Nebo Sarsekim, chief officer, and Nergal-Sharezer, a high official, and all other officials of the king of Babylon.
Yaani Nergal-Shareza mnyweshaji, Nebu-Sarseki mkuu wa watoashi, Nergal-Shareza mkuu wa wanajimu, pamoja na wakuu wengine wote wa mfalme Babeli.
The Bible says, when Zedekiah, king of Judah, and all the soldiers saw them, they fled.
Biblia inasema
They left the city at night by way of the king's garden, through the gate between the two walls, and headed towards the Arabah.
ikawa Sedekia mfalme wa Yuda na watu wote wa vita walipowaona, ndipo wakakimbia wakatoka mjini usiku kwa njia ya bustani ya mfalme kwa lango lililokuwa katikati ya zile kuta mbili, naye akatoka kwa njia ya Araba.
5.
Mstari wa 5.
But the Babylonian army pursued them and overtook Zedekiah in the plains of Jericho.
Lakini jeshi la Wakaldayo wakawafuatia wakampata Sedekia katika nchi tambarare ya Yeriko.
They captured him
Nao walipomkamata
and took him to Nebuchadnezzar, king of Babylon,
wakamleta kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli huko Ribla katika nchi ya Hamathi,
at Riblah in the land of Hamath, where he pronounced sentence on him.
naye akatoa hukumu juu yake.
There at Riblah, the king of Babylon slaughtered the sons of Zedekiah
Ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia huko Ribla mbele ya macho yake.
before his eyes, and also killed all the nobles of Judah.
Mbele ya macho yake. Pia mfalme wa Babeli akawaua wakuu wote wa Yuda.
Then he put out Zedekiah's eyes and bound him with bronze shackles to take him to Babylon.
Pamoja na hayo akampofusha macho ya Sedekia, akamfunga kwa pingu ili amchukue mpaka Babeli.
Whose prophecy came true?
Ni unabii wa nani ambao ulitimilizwa?
Hananiah or Jeremiah?
Anania ama Yeremia?
So who is the prophet of the Lord?
Basi ni nani nabii wa Bwana?
So who spoke the real good news?
Basi ni nani alinena habari njema halisia?
And the one who tells you the truth.
Ni yule anayekwambia ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Last time I was with you, I was telling you comprehension of the consequences of sin is a problem.
Wakati ule mwingine nilipokuwa na nyinyi nilikuwa nawaambieni ya kwamba kule kuelewa madhara ya dhambi ni shida.
Because the prophet will tell you the full comprehension. He will describe the outcome. It will be grotesque. It will be so painful because he's going to be describing the outcome before it comes.
Kwa sababu nabii wa Bwana atakwambia ile madhara yote ya dhambi na atakueleza ile matokeo kabla yake kuja.
Why?
Kwa nini?
So that it becomes a warning.
Ili kwamba ifanyike onyo.
For me, I chose to accept it as good news.
Kwangu mimi
It will cut and cut, but it's better that way.
nilichagua kuikubali kama habari njema, itakata na ikate, lakini ni vyema namna hiyo.
Because it's better you warn me now before the consequence.
Kwa sababu ni vyema unionye sasa hivi kabla ya matokeo.
Then you deal with me, I fight it, I fight. If I win, I don't get consequence. If I lose, I get consequence.
Na hivyo na kisha ndani yangu na mimi nifanye vita, ikiwa nitashinda nisipate madhara, na nikishindwa nisipate madhara.
I want to finish.
Nataka nimalize.
You know, Daniel 12, I want to finish.
Danieli mlango wa 12, nataka nimalize.
Come to me. Ability.
Sababu nilikuwa nanenea Malindi kuhusiana na ile uwezo wa kutii.
It is a state of the heart.
Ni ile hali ya moyo.
And it depends on whether you understand these three persons.
Hapo unaelewa utu hizi tatu.
One,
Ya kwanza,
God.
Mungu.
God.
Mungu.
Two, the enemy.
Ya pili, yule adui.
If there's anybody who preached about the enemy more than anyone, it's Jesus.
Ikiwa mtu alihubiri kuhusiana na adui kuliko yeyote yule ni Yesu.
Three, me.
Ya tatu, mimi mwanadamu.
Man. If you don't know them, you might make a mistake and become God.
Kama hauwajui, huenda ufanye kosa na ufanyike Mungu.
Mara nyingi wale wasiomjua Mungu mara nyingi hufanya makosa kuwa Mungu.
Mara nyingi wale wasiomjua Mungu mara nyingi hufanya makosa kuwa Mungu.
Nikwambie kwa nini?
Nikwambie kwa nini?
Let me tell you how you play God.
Wacha niwaambieni jinsi ambavyo mnajifanya Mungu.
When you tell somebody you love them
Unapoambia mtu unawapenda
and you lead them to obey you,
na kisha unawaongoza kukutii,
and they commit sin with you,
na wanafanya dhambi na wewe,
and they value your counsel more than their parent.
na wanadhamini shauri lako kuliko wazazi wake.
There are many people who came to this university with instruction from their mothers,
Kuna watu wengi waliokuja katika chuo hiki kikuu na ile maagizo kutoka kwa wazazi,
but now they are cohabiting with men.
lakini sasa hivi wanachumbiana na wanaume,
Si kuchumbiana, wanaishi pamoja.
wanaishi pamoja na wanaume.
The mother doesn't know.
Mama yake hajui.
That's when mama comes to visit, hampeleki kwake.
Hapo ndio maana mamake anapokuja kumtembelea hampeleki kwake.
Why?
Kwa nini?
She has a God.
Mungu ana Mungu, ana Mungu anayemwabudu na ni mwanaume.
Ana Mungu anayemwabudu. And it's a man. That man has a God complex.
Na huyo mwanaume anayo ile utu wa Mungu.
He believes he can instruct to be obeyed.
Anaamini anaweza toa maagizo na watu wapate kutii.
Woe unto you if you have such power.
Ole wako kama unayo nguvu kama hiyo.
You don't know who you are.
Haujui wewe ni nani.
You don't know who you are. Then you can lead somebody away from worshiping the Lord and control their lives.
Hujui wewe ni nani. Ya kwamba unaongoza mtu mbali na kumwabudu Bwana na udhibiti maisha yao.
Woe unto you.
Ole wako.
Some women have such power too.
Wanawake wengine wanao nguvu kama hiyo.
They have made some men here weak on the knees.
Wamefanya wanaume hapa wawe wadhaifu.
They can't worship the Lord.
Hawawezi kumwabudu Bwana.
They worship her.
Wanamwabudu yeye.
Woe unto you.
Ole wako.
I'm not only preaching to you.
Mimi siwahubirini tu nyinyi.
My voice is being heard around here, and there are people listening out here.
Sauti yangu inasikizwa hapa na kuna watu wananisikiliza hapa.
I went to Maseno.
Nilienda Maseno. Kanisa pale askofu alinikaribisha.
So at the end of the sermon,
Alafu mwisho wa ibada
I said, I am preaching to you sitting outside there. You didn't come to church.
nikasema, nahubiria nyinyi mlioketi kule nje, hamkuja kanisani.
You have been hearing me,
Mmekuwa mkinisikiza
and it is you I want to get saved.
na ni nyinyi nataka muokolewe.
Next Sunday, a person came
Jumapili iliyofuata mtu akaja na familia yake mzima.
with the entire family. Akasema, Bishop, huyo pastor alikuwa anaongea juu yangu ako wapi?
Na akasema, askofu yule mchungaji alikuwa ananena juu yangu yuko wapi?
And I was sent pictures.
Na nikatumiwa zile picha
Mulevi ana
leo.
Why?
Kwa nini?
Because warning.
Kwa sababu ya tahadhari.
He is more righteous than those who are seated in the church that day and they did not heed the word.
Yeye ni mwenye haki sana kuliko walioketi pale kwenye kanisani siku ile, lakini hawakusikia.
Daniel 12.
Danieli mlango wa 12.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
In verse 10.
Katika mstari wa 10.
Daniel is talking about the end. This is also a prophecy of the end. So it's also a warning.
Danieli pia naye ananena kuhusiana na majira ya mwisho. Hii pia ni unabii kuhusiana na nyakati za mwisho na ni onyo pia.
He's saying,
Anasema
because at that time he was being told what will happen at the end.
kwa sababu kwa wakati huo alikuwa akiambiwa kile ambacho kingetukia mwishowe.
Because you are students and scholars, let's read the whole chapter.
Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi, wacha tusome hiyo kurasa yote.
It's good for you. At the end, from verse 1. At that time, Michael and the great prince who protects your people will arise. Now, Daniel is being told the end time.
Kwa wakati huo Mikaeli, kuanzia mstari wa kwanza, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako,
From verse 1. Atainuka.
atainuka.
There will be a time of distress such as had not happened from the beginning of the nations until then.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lipoanza taifa hata wakati huo huo.
But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered.
Na kwa wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile cha uzima.
Meaning the book of life. 2.
Ya pili,
Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake.
tena wengi wa hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka.
The Bible says, some to everlasting life,
Biblia inasema wengine wapate uzima wa milele
others to shame and everlasting contempt.
na wengine kwa aibu na kudharauliwa milele.
Those who are wise will shine like the brightness of the heavens,
Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever.
na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
So that tells you they are not confused who they are.
Hivyo basi hiyo inakuambia kwamba hawajachanganyikiwa wao ni akina nani.
They don't have a God complex.
Hawana ile mchanganyiko, kuchanganyikiwa kwa Mungu.
Yani mimi unakaa kama Mungu, yani useme, huwezi ambiwa chochote, you can't obey anyone.
Hauwezi ukamtii mtu yoyote, unakaa kama Mungu.
They don't have that complex, these ones.
Hawana hiyo tabia hawa watu.
Kuchanganyikiwa hiyo.
Hawana hiyo kuchanganyikiwa.
In fact, me, I have my description of why I cannot be God.
Hata hivyo mimi ninayo ile maelezo yangu ya kwa nini siwezi kuwa Mungu.
And this one I was taught in my Bible study by the Holy Spirit. I was taught this one.
Na hii nilifunzwa katika kusoma kwangu kwa Biblia na Roho Mtakatifu.
Why are you not God?
Ni kwa nini mimi si Mungu?
He just made a small illustration. Think of a young little baby and ask the little baby to carry a 60-foot container full of steel.
Na nikaniletea maelezo kama kwa njia ya maono ya kwamba fikiria ama wazia kuhusiana na mtoto mdogo na umuulize abebe ile chombo ambayo imebeba fiti 60 ya chuma.
Have you seen those big trucks carrying the 60-foot containers?
Je, umeona zile lori nzuri kubwa kubwa ambazo zimebeba fiti 60 za mpe mtoto ambaye amezaliwa leo abebe?
Kubwa kubwa. Patia mtoto amezaliwa leo. Abebe. What will happen?
Ni nini itafanyika?
You will combine that child with the road.
Utaunganisha mtoto huyo na barabara.
In fact, once you remove the container, you'll find nothing to bury.
Hata hivyo utakapoondoa hiyo debe hautapata cha kuzika.
That is how he explained the weight of trying to be God, meaning you have to receive worship. He was explaining the weight of worship.
Hivyo ndivyo alivyoeleza ile uzito ya wewe kutaka kuwa Mungu, ya kwamba unapaswa kupokea ibada, ile uzito wa kupokea ibada.
So this kind of games young people play with each other, it's some form of worship. You know, wicked praise and whatever, and making people fall. It's worship. You are accepting worship and you are exchanging worship, and in the end, it crushes you. That's the way it crushes.
Hivyo basi hizi aina za mchezo ambazo watu vijana wanafanya, hii ya kwamba unafanya wenzako kuanguka kwa dhambi, ni aina ya kupokea ibada
Kwa sababu ya kupokea sifa.
kwa sababu ya kupokea sifa, ni aina ya ile kutaka kupokea ibada.
Eh? Hiyo mashavu yako golden kama tomato mbichi. Wanaambiana hivyo Baraka.
Are they telling each other that?
Je, wanaambiana hivyo?
And because of absorbing that praise, the weight of worship crushes them.
Na kwa sababu ya kupokea huo uzito, hiyo ibada, ile uzito ya ibada inawafinya.
The only one who can receive worship,
Yule wa pekee ambaye anaweza kupokea ibada, ya kwanza ni lazima awe muumba.
number one, has to be a creator. Ask yourself, have I created anything?
Jiulize, je, mimi nimeumba chochote?
Number two, they have to have no sin.
Ya pili, ni lazima wawe hawana dhambi.
Ask yourself, do you have no sin?
Jiulize wewe, je, hauna dhambi yoyote?
Number three, they have to live eternally.
Ya tatu, ni lazima waishi kwa umilele.
Ask yourself.
Jiulize.
And sometimes, I usually use the example of Michael Jackson. I could imagine the weight of worship that human beings poured on him. And that was terrible.
Na wakati mwingine natumia ile mfano wa Michael Jackson, naweza wazia ile uzito ya ibada ambao wanadamu walimpatia.
That was too much.
Ilikuwa mingi sana.
He could not sleep.
Hakuwa na uwezo wa kulala.
And that's the problem of the weight of worship.
Na hiyo ndio shida ya ile uzito ya ibada.
He could not sleep.
Hakuwa anaweza lala.
He had to get a doctor
Ni lazima angepata daktari
to inject him anesthesia,
wa kumdunga anesthesia.
as if he's on operation room.
Ni kana kwamba ako katika chumba cha upasuaji.
So every time he wanted to sleep, he had to be injected anesthesia for 4 or 5 hours, just like he's being operated. Then when the dawa ikiisha, anaamka.
Hivyo wakati wowote angetaka kulala ni lazima angedungwa anesthesia yapata lisali 4-5.
It had to be that because the other one, sleeping pills, don't work anymore. Pressure, pressure, the weight.
Ilibidi iwe hivyo kwa sababu zile tembe zingine za kulala hazifanyi kazi tena, ile uzito.
What happened?
Ni nini ilifanyika?
One day akawekwa anesthesia na akawekwa na akawekwa na akawekwa na ikaenda na he didn't wake up.
Siku moja akawekwa hiyo anesthesia na akaenda hivyo, hakuwahi amka.
He didn't wake up.
Hakuwahi amka.
He didn't wake up.
Hakuwahi amka.
The weight of worship.
Ile uzito wa ibada.
The weight of worship.
Uzito wa ibada.
Another confusion you can become is you can become a small demon.
Na ile kuchanganyikiwa kwingine ambao unaweza kuwa nao ni ya kwamba unafanyika pepo mdogo.
You are confused. You don't know who you are. You say, oh, am I God? Am I the devil?
Umechanganyikiwa, ujue wewe ni mgani. Wewe unajiuliza mimi ni Mungu, mimi ni pepo.
Because I wonder if you open a disco out here and now put charges at the gate so that students come in and then you play all those wicked songs, sijui za Wakikuyu, za Wajaluo, sijui nini, wana dance kama nyoka hapo. By the way, the only people who are with you in the disco are demons.
Wale watu
And they are dance, they are watching. They are cheering you on.
ambao huwa kwenye madisco ni mapepo na wako pale wanatazama na wanashiriki pamoja na nyinyi.
So you who organizes that, what are you doing?
Hivyo wewe ambao unapangilia hiyo, wewe unafanya nini?
So you are leading people to sin.
Hivyo basi unaongoza watu kwa dhambi.
You are tempting people.
Unajaribu watu.
Whose work is that?
Kazi ya nani ni hiyo?
Is that not the work of the devil?
Je, hiyo sio kazi ya shetani?
So those are the questions you must ask yourself as a human being. Who am I?
Hivyo basi hizo ndo maswali ambazo unapaswa kujiuliza kama mwanadamu.
Am I God?
Mimi ni nani? Je, mimi ni Mungu?
Am I the devil?
Ama mimi ni pepo shetani?
But if you come back to your senses and realize, hey, I am a man.
Lakini ukirudi kwa fahamu zako ugundue kwamba mimi ni mwanadamu.
That's the biggest discovery.
Hiyo ndio ni kule kugundua iliyo kuu.
Because man has one gift.
Kwa sababu mwanadamu anayo zawadi moja.
The position of man,
Ile sehemu ya mwanadamu,
one who recognizes that they are there,
yule ambao wanatambua ya kwamba wako pale, wanaweza tii.
they can obey. Because man knows I have a God
Kwa sababu mwanadamu anajua ninaye Mungu na ninaye adui.
and I have an enemy. So that person is a really good position, because at that place you know who you are. You're not confused. You don't have a God complex. You don't have a demonic complex.
Hivyo huyo mtu ako katika ile hali iliyo nzuri kwa sababu anajua yeye ni nani, hajachanganyikiwa, hana ile utu wa Mungu wala utu wa adui.
Utu wa Mungu ni nzuri kuwa nayo, lakini hana ile kiburi ya kujiinua.
Hana ile kiburi ya kujiinua.
In fact, the only reason why the devil became the devil is because
Hata hivyo sababu ya kwamba shetani akafanyika shetani ni kwa nini?
alikuwa malaika, si ndio? What happened?
Nini ilifanyika?
God complex. That should be your conclusion. Kichwa iliingia na wazimu inaitwa nini? God complex.
Kichwa yake iliingia na wazimu ambayo inaitwa kutaka kuwa kama Mungu.
And it's written, if you read, I believe Isaiah, you go and read it, 18, I believe, you read about the the reason the Lord chased him out of heaven.
Na imeandikwa na kisia, ukisoma kitabu cha Isaya 18 utapata ile sababu ya kwamba Mungu akamfukuza toka mbinguni,
Because he wanted to sit on the mount of God.
kwa sababu alitaka kuketi kwenye mlima wa Mungu.
And Revelation 12, you will see the war that happened that chased him out.
Na Ufunuo Yohana 12 utaona zile vita ambavyo viliendelea na vikamfukuza.
So you accept, I am a man. Kubali your position.
Hivyo wewe kubali, mimi ni mwanadamu, kubali hiyo sehemu.
That's a good place because that's a place of warning. You can accept warning. You can be broken. You can accept because you know I have a God and I have an enemy. It's a very good place.
Hiyo ni mahali palipo mzuri, kwa sababu hapo unaweza kubali kemeo, unaweza kubali mimi ni mwanadamu, na unaweza kubali kubadilika na kutii.
Know your place. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema,
but you, Daniel,
lakini wewe e Danieli,
roll up the seal, the words of the scroll until the time of the end.
yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Many will go here and there to increase knowledge.
Wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka.
Then I, Daniel, looked, and there before me stood two others,
Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili kando yangu,
one on this bank of the river, and the other on the opposite bank.
mmoja ukingoni mwa mto na mto upande huu, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili.
One of them said to the man clothed in linen,
Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani,
who was above the waters of the river,
aliyekuwa juu ya maji ya mto,
how long will it be before these astonishing things are fulfilled?
je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu?
The man clothed in linen, who was above the waters of the river,
Na yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto
lifted his right hand
akainua mkono wake wa kushoto
and his left hand towards heaven.
na mkono wake wa kulia kuelekea mbinguni,
And I heard him swear by him who lives forever, hey,
na akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, akisema ya kwamba
saying, it will be for a time, times, and half a time,
itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati,
when the power of the holy people has finally been broken,
tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu,
all these things will be complete.
ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa.
I heard, but I did not understand.
Nami nikasikia, lakini sikuelewa.
So I asked, my Lord, what will the outcome of this be?
Ndipo nikasema, E Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje?
He replied, go your way, Daniel,
Akasema, enenda zako Danieli,
because the words are rolled up and sealed until the time of the end.
maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho.
Now listen to the time of the end.
Sasa sikiliza nyakati ya mwisho.
10.
10, mstari wa 10.
What will happen?
Ni nini litafanyika?
Many will be purified.
Wengi watajitakasa.
I repeat.
Narudia,
Many will be purified,
wengi watajitakasa
made spotless
na kujifanya weupe na kusafika.
and refined. That is a prophecy.
Hiyo ni unabii, inaenda kufanyika.
It is going to happen. It may have already happened to some of you.
Huenda hata imefanyika kwa wengine wenyu.
You may have been smoking bangi.
Huenda ulikuwa unavuta bangi,
Maybe you had some kind of a hanky-panky relationship with a boy or a woman.
huenda ulikuwa na uhusiano wowote ule wa kimapenzi, huenda na mwanamume ama mwanamke, umewacha.
Umewacha, meaning you've been purified.
Inamaanisha umewekwa safi
You are now being made spotless.
na sasa unafanywa kuwa mweupe
And then you're being refined to serve the Lord.
na sasa unasafika kumtumikia Bwana.
So that is happening.
Hivyo basi hiyo inatendeka.
But this is the second part is where the bishop told me, mchungaji, tafadhali, nashukuru sana. Hapo ndio shida iko. Singetaka kuwa hapo.
Lakini sehemu ya pili ndipo sasa askofu akaniambia, mchungaji, hakika singependa niwe hapo, kwa sababu hiki ndicho kile ambacho Biblia inasema.
Because this is what the Bible says. It says, the wicked.
Inasema bali wabaya.
This is danger. That's the meaning of the sermon from the man of God this morning.
Hii ndio ile maana ya ile mafundisho ya manabii wa Bwana asubuhi ya leo, ya kwamba wale wabaya watafanya nini?
That the wicked, they will do what? In the same zone when repentance is happening, because it tells you it's in the same realm. Same realm. Wengine wanakuwa purified, made spotless, and they're being refined. It's happening at the same time. There are those who anaweka gear ya what? Ya wolf.
They will continue.
Katika wakati ule ule ambapo watu wanasafika na watu wanatubu, ndipo ambapo mwingine anaweka ile kasi ya kufanya uovu.
So I asked myself, what puts you in such a heart where the Lord's good news of warning you disregard? What can do that?
Hivyo basi nilijiuliza ni nini nakuweka katika ile hali ya kwamba ile habari njema ya Bwana ya onyo unakataa? Ni nini nafanya?
I can only imagine that that person has left the realm of being a man,
Na siwazia kwamba huyo mtu ametoka katika mandhari ya kuwa mwanadamu
and either he has a God complex, because miungu wanaongeleshana kama miungu, si ndio?
na
Sasa umechukua, sasa uongelesheki because mumejipimanisha, umejitoshanisha. You can't be talked to because the Lord is your size.
hauwezi ukanenewa.
Umefika hiyo kiwango.
Hauwezi ukaongeleshwa kwa maana Mungu ni kama mnatoshana na yeye.
Mmefikishana hiyo kiwango. So that's the only reason why the wicked can continue to be wicked, because there's no authority over them.
Mmefikishana katika hiyo kiwango. Hiyo ndio maana wale wabaya wanaendelea kuwa wabaya kwa sababu hakuna mamlaka juu yao.
And maybe you have a demonic complex,
Na huenda uko na ile kufanana na pepo
and the demonic complex is the same because what did the devil do? He was chased out for wanting to be what? To be God.
na kule kujifanya kama ni kana kwamba wewe ni pepo ina maana sawa, kwa sababu hata shetani alifukuzwa kwa kutaka kuwa kama Mungu.
So the wicked will continue to be wicked.
Hivyo watenda mabaya wataendelea kutenda mabaya,
None of the wicked will understand.
wala hawataelewa mtu mbaya waye yoyote,
But only those who are wise
bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa.
will do what? Stand up on your feet.
Inuka miguuni pako.
That is the gift I wanted to give you.
Hiyo ndio ile zawadi nilitaka niwapeni.
And the last gift is Daniel 12:10 to 12.
Zawadi ya mwisho ni Danieli 12:10 hadi 12.
Kumi mpaka kumi. It's a warning, but it's a gift.
Ni onyo na tena ni zawadi.
It's a gift because it tells you there is the realm of repentance.
Ni zawadi kwa sababu inakwambia kwamba kunazo zile mandhari za toba.
And then at the same time, there will be those who gia ya uovu itakuwa imeshika moto, you can't stop them.
Na pia kwa wakati huo kuna wale ambao ni watenda mabaya na watakuwa wamejichochea sana, huwezi ukawaweka kikomo.
And the sad thing about it, it's a prophecy, so it will happen.
Na kitu kibaya kuliko ni ya kwamba ni unabii na sasa itatimilika.
Tremble.
Kutetemeka.
Tremble sana, tetemeka sana.
Kutetemeka, tetemeka sana.
Because you don't want to fulfill that prophecy.
Kwa sababu hautaki kutimiliza unabii huo.
Because it simply means even the man of God's words cannot help you.
Kwa sababu inamaanisha kwamba hata maneno ya manabii haiwezi kukusaidia.
Have we not got homosexuals in such a church? Have we not?
Je, hatujapata mashoga kwa kanisa kama hii? Je, hatujapata?
What does that tell you?
Hiyo inakwambia nini?
The wicked will continue to be wicked.
Ya kwamba watenda maovu wataendelea kutenda maovu.
But because there's a good prophecy for you,
Lakini kwa sababu kuna unabii nzuri kwa ajili yako,
that the many, many, many will be purified,
ya kwamba wengi wengi wao watajitakasa, watafanywa weupe na kusafika.
made spotless, and refined. Choose to be among those who will be purified.
Chagua kuwa miongoni mwa wale watakaotakaswa.
Heed the warning.
Shikilia onyo.
The wicked close their ears because wametoshanishana na Mungu, they can't hear him. They can't hear his warning.
Waovu wamefunga masikio yao kwa sababu wametoshanishana na Mungu na hawawezi wakasikia onyo yake.
Your hands are lifted unto Jesus,
Mikono yako ikiinuliwa kwa Yesu
and you are telling him, thank you for the warning this morning.
na unamwambia asante kwa ajili ya onyo asubuhi ya leo.
And you just tell him, I've had the warning, this thing here I'm going to stop, this thing here I'm going to stop, I'm going to start this one, I'm going to start this one.
Na
But this one I'm stopping. Talk to Jesus.
unamwambia kwamba nimesikia onyo na hii nitawacha na ninaanza hii lakini hii nawacha.
Talk to Jesus.
Nena na Yesu.
Father, this morning I come to you in repentance. Forgive me, my Lord. Forgive me. Many times we've fallen short of the glory of God, even in our realm of obedience, we have not been found. Oh, my Father, we, oh Lord, are coming to you in repentance this afternoon, knowing very well that we have been found wanting. Father, have mercy upon us, oh God. Forgive us. Our sin is gross, our sin is big. We are confused many times. We cause problems to ourselves, we cause problems to the church. We bring confusion in the house of God. There are many things that we do that all wicked. My Father, have mercy upon us. Teach us obedience, oh God. Teach us obedience, my Father. Teach us obedience, oh God. Help us to walk in the ways of the light. Help us, Jehovah Shammah, the God of Israel. You are the King of glory, even the Lord who sits on the eternal throne. My Father, I beg of you, I beg of you, I beg of you this hour. I beg of you, my God, that you may have mercy upon me, for I am a sinner. I come to you knowing very well that I have fallen short of the glory of God. Forgive me, Father. Wash me with the blood of Jesus. Teach me the wisdom of obedience. Help me to walk in the ways of light.
May I see goodness in my days. My Father and my God, is it not you who has helped the weak? I accept I am weak, my Father. I just need you to help me. May you remove every complexes in my life, those ones that make me feel like a god, that make me disobedient. Father, remove that from me. And Jehovah, I am pleading, you who is my God and my King, may you remove my shame and my fear, that Father, you, O Lord, may set me apart for your own, set me apart for your own, set me apart for your own glory, that you may help me to be righteous. I'm begging of my God to teach me the wisdom of obedience, that you may help me, Jehovah Shammah, to continue even to serve you in the truth and in the spirit, all for the glory of the Messiah who died for us. You are the King of glory. You are the mighty one of Israel. You are the Holy One of heaven. Ah, my God, is it not we, Father, who have broken the code? We have not listened to the prophets, even the warnings that have come to us, O God. We have not listened to the prophets, O God. Have mercy upon us as a nation of Kenya. We have fallen short of the glory of God, and we have mocked even the office of the servants of the Lord, and we have not heeded the warning. We have listened to the prophet Hananiah, who was lying, O God, even like the nation of Egypt was lied to. O God, may we not be caught by surprise. Have mercy upon us, Jehovah Shammah. Have mercy upon us, O God of Israel. Are you not the Lord who cares about us? Father, how I come to you this afternoon, pleading, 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 pleading. It is me who is weak, my Father. Many times I have fallen short of the glory of God. I need you now more than ever before. Have mercy upon me, my Father. Please, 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 Jehovah. You are the King. You are the Lord who is good. You are the mighty one of heaven, even the faithful one who lives forever. Please, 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 my Lord, have mercy upon me, my Father. Wash me with the holy blood of Jesus. Help me, my God and my King. Cleanse me today. Teach me the wisdom of the cross. How I beg of you, Jehovah Shammah. It is you who is able to secure me. It is you who is able to separate me. Oh Lord of glory, I accept the gift of God. I accept the gift of warning. I accept it as a gift of God. May that gift propel me into the realm of truth, into the realm of obedience. You, Jesus. How I honor you, my Lord. How I praise you, Redeemer, the God of heaven. I know you will help me. Father, I know you will help me. You love me genuinely. You love me genuinely, my Father. I know you will help me. Oh, Jesus of Nazareth, may your help be complete, that you may continue to show me the wisdom of life. Oh, Jesus of Nazareth, is it not you who has kept me? Is it not you who has blessed me? Is it not you who has shaped me? Is it not you who has helped me, my Father? It is you alone who has helped me, my God. That is why I come in repentance, to repent the immorality in Pwani University. Father, we know at this place, oh God, there is so much evil and immorality. Father, we repent because as students we have not obeyed. As staff we have not obeyed. There is drug addiction. There is homosexuality. There is lesbianism. There is lies. There is corruption. Oh, there is all forms of wickedness, watching of wicked movies. Father, have mercy upon us, oh God. We have been found in this wickedness, oh Father. We repent, Jehovah Nissi, the God of Israel. In this place, oh God, people are hiding sin. There is sin being hidden. Oh Lord, in private, there are many who have fallen short of the glory of God. Oh Jesus, we come to you in repentance. Forgive us. Forgive me. Forgive me as a priest. Forgive us, oh God. Even as we go to stand before you in crusades, may we bear the testimony of Jesus. May we bear the testimony of Jesus. Oh, Jehovah Shammah, the God of heaven, you are the King of glory, the mighty one of Israel, the Lord who loves his people. I know you'll establish your name in our lives. We praise you, Father. We praise you, Lord. We praise you, Jesus. Oh, King, what a mighty God we serve. Thank you, Jesus of Nazareth. You are the Lord who cares. Thank you, Redeemer. What a mighty God we serve. What a holy God we serve. What a precious God we serve. Redeemer, the God of Israel, continue to show us your mercies. Continue to show us your peace. Let us see goodness nowadays. You are the one who is good. We know you are able. You are able to set us free. Set us free. Set us free, my Father. Set us free. Set us free, my God. Please set us free. May we not walk in that way that will cause us harm. Father, we confess, oh Lord, that we need you. We confess that you are Lord. We believe in our hearts that you rose again and you have given us life. Receive all the glory, Father. Receive all the honor, Jehovah. Jesus of Nazareth, we bless you this morning. We bless you, Father. We bless you, Jesus. In the mighty name of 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 Jesus. Amen. Hallelujah. Anybody would like to give their life to Jesus?
Mtu yoyote ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Yesu,
I'm giving an offer to anybody who would like to give their life to Jesus.
napeana nafasi kwa yoyote ambaye anataka kupeana maisha yake kwa Yesu.
Today you can take courage.
Leo unaweza kuchukua ujasiri ikiwa uko pale
If you're there, that is. You come here, because I want to pray for you.
na uje hapa, kwa sababu nataka niwaombee.
If you're there.
Ikiwa uko pale,
I'll just wait for a very short time.
nitasubiri kwa muda mfupi tu.
If there's none, we just say the grace.
Kama kuna yeyote tutashiriki tu neema.
So we are going to lift up our hands before the Lord.
Hivyo tunaenda kuinua mikono yetu mbele za Bwana
And then we accept Jesus.
na kisha tumpokee Yesu.
My prayer,
Ombi langu
there is always that day, you receive Jesus through many altar calls.
ya kwamba kunayo ile siku, wajua tunampokea Yesu kupitia kule kuitwa kwingi kwenye madhabahu, lakini kuna ile siku haswa
But there's that day where your heart affirms,
ambapo moyo wako unaamua ya kwamba hii ndio ile siku na sirudi nyuma.
this is the day. I am not turning back. May this be the day.
Wacha na leo iwe hiyo siku.
Repeat after me.
Rudia baada yangu.
Say, my Lord Jesus,
Bwana wangu Yesu,
today
leo
I have heard
nimesikia
there is a gift
kunayo zawadi
that is despised by many.
ambao umedharauliwa na wengi,
The gift of a warning.
zawadi ya tahadhari,
Zawadi ya onyo.
zawadi ya onyo.
Today,
Leo
I accept the warnings of God
ninakubali onyo za Mungu
and I repent.
na ninatubu.
I repent of corruption,
Ninatubia ufisadi,
watching wicked movies,
kutazama kanda chafu,
immorality,
uasherati,
lies,
uongo,
disobedience,
kutokutii,
wicked secrets.
siri zilizo ovu.
Forgive me, my Father.
Nisamehe Baba yangu,
Wash me with the blood of Jesus.
nioshe kwa damu ya Yesu.
Remove my name
Ondoa majina yangu
from the book of death
kwenye kitabu cha mauti
and the book of sin.
na kitabu cha dhambi.
My Father,
Baba yangu,
please
tafadhali
come into my heart.
ingia moyoni mwangu.
Oh Lord Jesus,
E Bwana Yesu,
for I believe in my heart
kwa maana naamini moyoni mwangu
and confess with my tongue
na kukiri kwa kinywa changu
that Jesus is Lord.
ya kwamba Yesu ni Bwana.
Please write my name
Tafadhali andika majina yangu
in your holy book of life.
kwenye kitabu chako kitakatifu cha uzima.
My Lord,
Bwana wangu,
I open my heart.
nafungua moyo wangu,
Fill me with my Lord, the Holy Spirit.
nijaze kwa Bwana wangu Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, my Lord,
Roho Mtakatifu Bwana wangu,
lead me in the paths of righteousness
niongoze katika njia za uhaki
all the days of my life.
siku zote za maisha yangu.
When you come back, Jesus,
Utakaporudi Yesu
to take your holy church,
kulichukua kanisa lako takatifu,
please remember me.
tafadhali nikumbuke.
Today,
Leo
I am born again.
nimeokoka
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Let me pray for you. You can stand up where you are and just stand there.
Waweza simama kokote uliko, simama pale tu.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu, nakushukuru
I thank you for accepting our repentance.
kwa kukubali toba zetu.
Father, I thank you for the warnings,
Baba, nakushukuru kwa onyo
even from your servants, the mega prophets of God.
hata kutoka kwa watumishi wako manabii wakuu wa Bwana.
My Father, I come to you with humility
Baba yangu, ninakuja kwako kwa unyenyekevu
to bless this humble church.
kubariki kanisa hili nyenyekevu.
They have accepted the word of God
Wamekubali neno la Mungu
and brought their repentance before the Lord
na kuleta toba zao mbele za Bwana
because they have done this holy act.
kwa sababu wamefanya tendo hili takatifu.
Pursue them with your peace.
Uwafate kwa amani yako
Where there are burdens in their families,
mahali ambapo kunazo mizigo katika familia zao.
oh Lord, lift up their burdens.
E Bwana, inua mizigo yao,
I commit their burdens unto the cross.
nasalimisha mizigo yao msalabani.
Set them free where there is disease burden.
Waweke huru mahali ambapo kuna mizigo ya maradhi.
My Lord, may you bring healing even to their parents,
Bwana wangu, ulete uponyaji hata kwa wazazi wao, hata kwa wale wanaowafuata na hata kwao wenyewe.
their siblings, and even to themselves. My Lord, where there is a challenge
Bwana, mahali ambapo kuna changamoto ya ukosefu, Bwana,
of lack, Lord, let the provisions of the Lord decreed over us today
wacha utuwalizi wa Bwana zilizotangazwa juu yetu leo iwe juu yao,
be upon them. May they find a portion from the Lord.
na wapate sehemu yao kutoka kwa Bwana, ya kwamba wawe huru.
They may be free. Father, I speak peace into their homes
Baba, nanena amani katika nyumba zao na katika familia zao.
and into their families. Where there is conflict between brethren and siblings,
Mahali ambapo kuna vita katikati ya watumishi
even among their families,
na hata miongoni mwa familia zao, Baba, ukalete amani,
Father, may you bring peace. May there be reconciliation.
pawe na kupatanishwa.
Lord, I know you are able to bring peace and reconciliation.
Bwana, najua una uwezo ya kuleta amani na kupatanishwa, wewe ambao ni mwaminifu.
You who is faithful, now make them the messengers of hope,
Sasa wafanye wale wajumbe wa tumaini,
that they may reach out to your children in this university
ya kwamba wafikie wanao katika taasisi hii
and cause them to love Jesus.
na kuwasababisha kumpenda Yesu.
Father, may you soften the hearts of your children in the university.
Baba, ukafanye mioyo ya wanao ambao watawafuata kuwa rahisi.
My Lord, I know the enemy has dealt a big blow on their hearts,
Bwana wangu, najua adui ameweka pigo kubwa katika mioyo yao
and they become rigid and hard-hearted
na wamefanyika walio na moyo mgumu na wale vichwa ngumu.
and stiff-necked. My Lord, I know you love them.
Bwana, najua unawapenda.
When they reach out to them,
Wakati watakao wafikia, uwapatie kibali ya kupata ushindi,
give them favor to get victory, that this church may grow
ili kwamba kanisa hili likue na ikaenee na ikanawiri,
and flourish and blossom, that many may see the kingdom of God.
ili kwamba wengi wakauone ufalme wa Mungu.
Faithful God, as they do these things, do not forsake them.
Mungu mwaminifu, wanapofanya vitu hivi, usiwatupe,
Protect them from the temptation of immorality,
uwalinde kutokana na majaribio ya uasherati,
the temptation of lies,
majaribio ya uongo,
corruption.
ufisadi.
My Father, preserve them
Baba yangu, uwahifadhi
even in their academics.
hata katika masomo yao
Add on to them intelligence.
na katika hekima yao.
My Lord, may they excel in their studies.
Bwana wangu, wacha wafanikiwe katika masomo yao,
And for those that finish,
na kwa wale ambao wamemaliza,
may their testimony continue.
na ushuhuda zao ziendelee.
That others may see
ili kwamba wengine na waone
that Jesus is right.
ya kwamba Yesu ni nuru.
Thank you so much, my Father.
Asante sana Baba yangu.
You are very faithful.
Wewe ni mwaminifu sana.
You are very holy.
Wewe ni mtakatifu sana.
You are very righteous.
Wewe ni mwenye haki sana.
I cover them with the blood of Jesus.
Nawafunika kwa damu ya Yesu.
Protect their lives, even against accidents with motorbikes and anything.
Ulinde maisha yao hata dhidi ya ajali za barabara na pikipiki.
Forgive them and protect them.
Uwasaidie na uwalinde.
Thank you, my Lord, because you have loved us.
Asante Baba yangu kwa sababu umetupenda.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
May the peace of God be their portion.
Amani ya Bwana iwe sehemu yao.
In the mighty name of Jesus we pray.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, Yesu ni mfalme.
Yesu ni mfalme.
Thank you.
Asante.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you for receiving Jesus.
Asante kwa kumpokea Yesu.
Thank you for receiving the Lord.
Asante kwa kumpokea Bwana.
Thank you so much.
Asante sana.
As you sit down, I just want to congratulate you for receiving Jesus.
Mnapoketi sasa, nataka tu niwapongeze kwa kumpokea Yesu.
It is a good thing.
Ni kitu kizuri.
As you sit down, thank you so much.
Unapoketi. Asante sana.
Jesus bless you.
Yesu awabariki.
Jesus bless you.
Yesu awabariki.
Jesus bless you.
Yesu akubariki.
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 I bless you too.
Na kubariki pia.
Jesus bless you.
Yesu akubariki.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Nisalimie mama. Nimekubariki. Asante. Amen.
Amina.
Wow. Where is that?